Naam, habari za kutwa mtazamaji wa ITV, Capital TV, msikilizaji kupitia Radio 1 na Capital Radio, lakini pia unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha KipimaJoto Ijumaa hii ya leo, kipindi ambacho huwa kinakujia mara moja kwa wiki siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka pale inapotimia saa 5 kamili za usiku. Na katika kipindi hiki tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusu siasa, uchumi, afya, maendeleo ya jamii, sayansi na teknolojia yake, usalama wa raia na mali zao, hali kadhalika masuala ya michezo na burudani, ili mradi tu habari hizo zote zimetokea katika taarifa zetu za habari. Leo tuzungumze juu ya usalama wa raia na mali zao, na hasa tukiangalia uhalifu na uhalifu wenyewe, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuzuia uhalifu kutokana na kutojua hasa viashiria vya uhalifu, lakini pia hatua za kuchukua wanapoona hali kama hiyo. Na ndio maana leo tumekuwa na mada mezani ambayo inasema udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Mada hiyo inasema udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Mimi ni Isaac Mpayo nikikusihi uwe nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kuzungumza hili tunao wadau hasa masuala mazima ya kutazama nini cha kufanya pale inapotokea uhalifu au viashiria vya uhalifu na hatua gani zinaweza kuchukuliwa. Tuna Inspector Pius Ngakongwa, yeye anatoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala. Afande Pius, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia hapa studio tunaye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa TPDC ambayo iko kata ya Mikocheni, huyu mwingine ni Idrisa Ramadhani Hashim. Mwenyekiti Idrisa, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, tupo pamoja.
Hali kadhalika hapa studio tunaye Mfaume Mohamed, yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matokeo ambayo ipo kata ya Mabibo. Mwenyekiti Mfaume, karibu sana.
Haya, asante sana, nashukuru sana.
Sana. Na pia mtazamaji, baadaye utapata fursa kuweza kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha KipimaJoto kwa kupiga simu, ambapo utapata nafasi ya kuuliza swali au kutoa maoni yako kuhusiana na mada tulionayo hii leo. Ninakukumbusha tu, inasema udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Tunapoanza kipindi hiki, sio vibaya tukafahamu hasa uhalifu, au pengine mtazamaji na msikilizaji unaweza kuwa na tafsiri tofauti na hiki ambacho tunakiamini. Afande Pius, tunaposema uhalifu tuna maana gani?
Uhalifu unaweza ukawa na tafsiri nyingi, lakini kwa kifupi ni kwamba uhalifu ni kufanya kitendo ambacho kimezuiliwa kisheria. Kitendo chochote ambacho sheria imezuia mtu asifanye, ukifanya ule ni uhalifu.
Na kuna aina au viwango vya uhalifu, pengine ungetufafanulia zaidi.
Kuna uhalifu mkubwa, lakini pia kuna uhalifu mdogo. Lakini kwenye huo uhalifu mkubwa au uhalifu mdogo pia umegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Kuna uhalifu dhidi ya fedha, kuna uhalifu dhidi ya binadamu, kuna uhalifu dhidi ya maadili ya jamii na mengine, makundi mengine, lakini yamegawanyika katika makundi kama hivyo.
Asante afande. Mwenyekiti Idrisa, swala hili la uhalifu, ninyi mnashughulika na raia moja kwa moja, mnakuwa nao, mnatazama vipi swala hili la uhalifu?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli sisi tunashughulika na raia moja kwa moja, tunawaongoza kwenye mitaa. Kwa hiyo wakati wa kuwaongoza lazima unaongoza watu ambao ni wema, wengine sio wema. Kwa hiyo tuna katika uongozi wetu tunafanya huwa tunapozunguka tunajua nani anafanya uhalifu, nani asifanye uhalifu, kwa sababu tunafahamu wananchi wetu kwa ujumla tunavyozungumza, tunavyozunguka nao wale wanatuzunguka. Kwa hiyo mara kwa mara tunapokuwa kwenye mikutano, tunapotembea, kwa sababu unapozungukia mtaa kukagua, unajua kuna vijana ambao wanaweza kuja wageni ambao warudi, kama ambao siku hizi ya bodaboda unasema wewe nimekuta umekaa hapa, sawa, wewe nani, sio kituo, ondoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunafanya fanya kuzuia uhalifu ambao unaingia ingia kwenye mitaa.
Kwa pia kumbe wale wahalifu hao wanaweza kawa wanaonekana kwa sababu tunaishi nao hao katika jamii.
Tunaishi nao. Endelea.
Asante sana Mwenyekiti Mfaume, tafsiri hii ya wahalifu imetoka kwa afande, lakini pia na mwenyekiti Idrisa amezungumzia. Vipi kwa upande wako, unatazamaje swala zima la uhalifu na wahalifu? Uhalifu kwa ujumla ikoje?
Unajua asili yake kwanza Ili uweze kuwa kiongozi wa serikali za mitaa, cha kwanza kabisa unapaswa kuwa mkazi katika eneo, na lengo la kuwa mkazi ili kufahamu watu utakaowaongoza. Kwa hiyo kitendo cha kuwafahamu wale watu, maanake utaweza kufahamu hata tabia zao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ili uweze kutambua wahalifu, lazima uwe na watu karibu. Unapokuwa na watu karibu, lakini pia ukawa na vyanzo vyako vingine vya ziada, unaweza ukatambua swala la uhalifu. Ndio maana kwamba sifa ya kwanza ya kiongozi wa mtaa lazima uwe mkazi wa pale. Ndio maana ya halisi ya kwamba uweze kufahamu masuala ya uhalifu kwa ujumla wake.
Afande, nimesikiliza wenye viti hapa wa serikali za mitaa wanazungumza juu ya wahalifu na kwamba kumbe inawezekana wahalifu wakawa wanafahamika kwa sababu kama wanavyozungumza wenye viti ni wenyeji katika maeneo yale. Napenda nijue kutoka kwako hali ikoje ya uhalifu kwa sasa katika maeneo mbalimbali?
Hali ya uhalifu ni ya kawaida, yaani uhalifu wa kawaida, sio uhalifu mkubwa sana. Uhalifu kwa kiwango kikubwa umedhibitiwa.
Lakini bado uhalifu unasumbua katika mitaa.
Uhalifu upo lakini umedhibitiwa, yaani sio mkubwa sana, ni wa kawaida. Mdogo mdogo, makosa madogo madogo ndio sana.
Viashiria hasa ni vipi vya uhalifu, kutokea kwa uhalifu? Kwa sababu kwa tafsiri ya mwanzo uliyoisema ya kufanya kitendo ambacho kimezuiliwa kisheria, pengine viashiria ni vipi? Kwa sababu wengine wakuta wanashtukia tu uhalifu umetokea bila kujua, pengine vile viashiria vingekusaidia kuzuia uhalifu kutokea. Viashiria vya uhalifu ni vipi?
Viashiria vya uhalifu kwa mfano kwa upande wetu sisi jeshi la polisi,
Ndio.
naweza nikasema kwamba ni malalamiko labda kutoka kwa jamii ambayo inazunguka maeneo ambayo sisi tupo, taarifa ambazo tunazipata kutoka kwao. Kwa hiyo tunaweza tukajua kwamba kwa sasa hivi kuna uhalifu wa design fulani, aidha ni mkubwa au ukubwa wake ukoje, yani tatizo, ukubwa wa tatizo likoje, kupitia taarifa ambazo tunazipata kutoka wananchi wanaokuja vituoni kuripoti matukio mbalimbali ya uhalifu.
Hapo awali Idrisa, wakati unazungumza juu ya swala la uhalifu, umezungumza kwamba jamii ambayo unaiongoza unaweza ukaitambua. Pengine ni viashiria vipi ambavyo vinaweza vikakuonyesha kabisa kwamba hapa kama huyu sio mhalifu, kuna hatari ya kutokea kwa uhalifu?
Kama tulivyoelezea hapo awali kwamba sisi ni wenyeji wakazi wa mitaa ile, na saa nyingine kama mimi najitolea kwa binafsi nimekulia eneo hili tangu liko na hali ya sio hajaendelea mpaka sasa hivi kuna maendeleo makubwa. Kwa ile ingia toka ya watu naifahamu. Kwa hiyo viashiria ni kwamba yale maeneo ambayo ya utawala wangu, aidha mchana au usiku, utakupana doria na kuongea ongea, unakuta unaona kuna watu ambao wanakuja ambao sio wa maeneo yale, lakini wanavyokuja wanakuja labda wanawafuata wenzao ama wanajijia tu, unakuta wamekaa kwenye vikundi vikundi ambao havieleweki. Kwa hiyo unajua hapa kuna viashiria ambao sio vizuri, na wakijua mwenyekiti kapita, unakuta wanaanza kama wana aibu hivi, hasa vijana. Unajua hapa kuna viashiria. Hata wageni ambao wanaamiamia kwenye nyumba kupanga, tunawaambia sana wenye nyumba, mnapopangisha mpangaji lazima mtuambie mpangaji wa aina gani, wa nchi gani na yupo. Lakini kwa kweli wamekuwa wagumu kidogo wananchi ambao wanapangisha nyumba zao. Lakini sisi tunaweza kufuata nyumba hii tangu asubuhi imefungwa mlango, mtu anatoka tu chapo afu inafungwa haraka, unajua hapa kuna shida. Ndio tunawapa taarifa ndugu zetu wa jeshi la polisi kwamba kuna viashiria fulani hivi ambavyo havieleweki, ndio tunaanza kugundua kwamba hapa kuna uhalifu. Alafu vile vile unaweza kuwa wananchi wanalalamika, bwana asubuhi kuna mtu kanataka kunipitia hivi, asubuhi saa 11 mtu ana sura hivi. Kwa hiyo pale unaona kabisa kuna viashiria sio vizuri. Kwa hiyo tunaweka utaratibu wetu na kuna watu wetu ambao tunawazunguka kule, wanaangalia kwamba kuna mtu huyu nani nani. Kwa hiyo tunapata kidogo taarifa kwamba hapa kuna hali viashiria kama sio vizuri vya amani kwenye mtaa.
Napenda nipate pia mtazamo wako mwenyekiti Mfaume, katika maeneo ambayo unazungukia hata maeneo ya jirani, utambuzi wa viashiria vya uhalifu, pengine inaweza kawa sio wewe tu ama watu unaoongoza, pengine tunatambuaje?
Kwanza kama alivyosema mwenyekiti mwenzangu hapa, pia kuwepo kwa makundi ya vijana ambao kuna wimbi kubwa la vijana ambao wasiokuwa na ajira. Sasa katika wimbi hilo muda mwingi huwa wanaweka sana makundi katika mtaa. Sasa katika hali hiyo wanavyoweka makundi, utakuta wakati mwingine wanatumia baadhi ya matumizi ya madawa kama vile labda bangi. Kwa hiyo katika mazingira hayo utakapokuwa kama mwenyekiti, lazima utapata taarifa kutoka kwa wananchi wema wale. Watakueleza kwamba Bwana mwenyekiti, katika maeneo yako katika sehemu fulani kuna vijana wako 1 2 3. Kwa hiyo katika hali hiyo inatufanya hata sisi wenye viti kutusaidia kujua kwamba eneo langu sehemu fulani kuna viashiria vya uhalifu kutokana na wimbi la makundi ya vijana wasiokuwa na ajira. Lakini pia vijana wale wale huwa wana kawaida ya kuita vijana wenzao, kama alivyosema mwenyekiti kwamba vijana ambao sio wakazi wa maeneo yale. Kwa hiyo utakuta wanajaa kwa wingi katika eneo lile la kwako au la uliongoza. Kwa hiyo wanapokuwa wamejaa kwa wingi, ni rahisi mwingine huko anakoishi ana tabia zake za ajabu. Kwa hiyo atakapokuja katika eneo lile ni rahisi pia kushawishi vijana wa eneo lako kufanya uhalifu. Kwa hiyo ndo muda huu ambao na sisi tunajaribu kutafuta na kuangalia na kuona hapa kuna viashiria vya uhalifu, na tunajaribu kuwasiliana na jeshi la polisi kwa msaada zaidi, japokuwa na sisi wenyewe kama wenyeviti wajibu wetu, kila mwenyekiti ana wajibu wa kutengeneza ulinzi shirikishi katika eneo lake kwa ajili ya kumsaidia kuweka ulinzi na usalama.
Lakini pia mwenyekiti, kuna baadhi ya uhalifu ukitokea na mhalifu mwenyewe ni kama ni haieleweki, mpaka jamii inashangaa inasema hata huyu mbona hakuonyesha dalili zozote za kuwa na uhalifu ndani yake. Pengine hili unalizungumziaje?
Ili asili yake tunachokifanya sisi wenye viti ambao wenye dhamana za mitaa huwa tuna kawaida ya kufuatilia nyumba baada ya nyumba nyingine. Lengo na madhumuni kufuatilia nyumba baada ya nyumba nyingine kwa karibu, kwamba haitowezekana kwamba nyumba yenye vyumba 12 au 6 ikawa watu wote ni wahalifu. Kivyovyote atakuwepo mtu mwema ndani yake. Kwa maana hiyo kwamba hata kama mtu akitoka nje ni mwema kiasi gani au ana ile hali ya kuonekana ni mwema, lakini akiwa na vitendo vya uhalifu kuna mazingira ambayo atakuwa nayo kwenye ile nyumba anayoishi. Aidha atakuwa anatoka usiku sana, au atakuwa anakuwa na vitu ambavyo alivyovifanya anakuja navyo katika maeneo yale, au kuna watu wasioeleweka atakuwa nao mle ndani kwake. Kwa hiyo mtu mwema ambaye anaishi naye mle ndani lazima atatoa taarifa kwa namna moja au nyingine. Naam.
Lakini bado jamii huwa inashtuka Idrisa.
No.
Kuna watu ambao baada ya uhalifu kutokea ndo watu wanashangaa, hata huyu mbona hatukuona dalili yoyote? Hili inakuwaje?
Sasa
Pamoja na kwamba yupo katika jamii ile ile.
hili linatoka kutokana na kwamba wananchi wenyewe mara nyingi tunawaambiaga pia ulinzi unaanza na wewe. Na tunawaambia kwenye mikutano yetu wananchi kwamba ulinzi unaanza na wewe. Usipokuwa makini wewe, sisi hatuwezi kujua moja kwa moja, kwa sababu kweli sisi tunaishi na jamii. Lakini muda mwingine mtu kahamia kwako pale, labda umepanga chumba, kapanga mtu mwingine pale, lakini kama alivyosema mwenyekiti wenzangu, nyendo zake hazieleweki, nyinyi mmenyamaza kimya. Alafu kuna tabia ndo nimeulia tena mapya hawa wenye manyumba hawa, anampangisha mtu wala mjui, anampa tu mkataba kampangisha, hata taarifa si hatuna. Sasa najiuliza huyu mtu kapangishwa, lakini sisi hatuwezi kumjua kwa haraka. Unaweza kumjua anatoka asubuhi, anarudi usiku, analala vyumba vyumba hivi. Sasa wananchi wako pale hawatuambii, labda mjumbe naye hajui. Sasa ndio unakuta mtu baadaye kafanya tukio, anasema kuna mtu alikuwa anakaa humu, alikuwa anakuja saa 11 asubuhi, anaondoka saa ngapi hatumuoni, naye kampangisha, mwenye nyumba alimpangisha akaondoka tu bila kutuambia sisi. Sasa nyinyi baadaye tukio limetokea ndio anatuambia. Na tunaambiaga hivi, kama kuna ashiria yote kwenye mtaa, tupe taarifa mapema, mtu ambaye hamuelewi. Ndio maana hata mimi katika doria zangu nilipoona mtu kapaki pikipiki sehemu, naambia vipi, unamsubiri mtu? Hapana, si na Uber. Ambia Uber sio sehemu yake. Yaani ana kidole chake cha kisimu kwamba eti nasubiri abiria hapa. Sio hapa kusubiri abiria, si una kituo ambapo umejiandikisha. Kwa hiyo tunawafukuza. Kwa sababu ndio anakuwa chanzo, kaka hapa, kaka hapa, baadaye ana mtu akipita anapula. Kwa hiyo viashiria tumewambia, mkiona kama mtu kaanzisha kijiwe, basi sisi mtuambie, tuje tuna vijiwe tu tunavifahamu ambao vijana wanatafuta ajira, tunavifahamu. Kwa hiyo viashiria, mtu anaweza kafanya tukio baada kwamba raia nao saa nyingine wanajisahau. Tunaambia bila taarifa za raia muda mwingine inakuwa sio rahisi si kufahamu kuna muda mwingine. Lakini mara nyingi wageni tunawajua, tunawafuata sana. Hata maofisi haya yakifunguliwa tunakwenda tunagonga. Hapa nyinyi mmefungua ofisi, mnafanya shughuli za aina gani? Tunafanya hivyo. Sasa mwenyekiti bwana tuje kutafuta. Kwa nini mje kutambulisha? Tunamwambia kwa ukali, na yule mwenye nyumba tunamwambia umepangisha watu ambao vijana vijana waeleweki kazi wanaifanya bwana, wana kompyuta yao tu. Kumbe hawako vizuri.
Lakini kwa hiyo nataka kusema kwamba haiwezekani kabisa ikatokea mtu akafanya uhalifu, mtu ambaye hana asili ama viashiria vyovyote vya kutenda uhalifu.
Inawezekana Mtu anaweza kuja tu smart, anavaa koti kama mimi hivi, akitoka asubuhi simu kubwa, unaona? Sasa huyu jamaa mbona yuko fresh, lakini kumbe ni mbaya kuliko hata anayevaa uchafu.
Afande, kuna kitu ambacho wenye viti hawa wamezungumza, namna ambavyo nataka nijue watu ambao pengine Kwa namna moja au nyingine wanaweza kaonekana si wahalifu, lakini wametenda uhalifu. Nasema hivi kwa sababu kuna kipindi kulikuwa na wimbi la vijana wa rika fulani, sio kubwa sana, wanaozunguka kutoka katika makundi maeneo mbalimbali, wanafanya uhalifu na kurudi katika maeneo ya makazi yao, lakini wakikamatwa, jeshi la polisi likifanya kazi yake likawakamata wale vijana, wazazi hao hao kupitia kwa serikali za mitaa wanaenda kuwatoa wale vijana, kuwekea dhamana warudi majumbani, na tabia ile inaendelea. Pengine matukio kama haya ya kuwa na vijana ambao wanakingiwa kifua au kuonekana kama si wahalifu linaonekanaje, na pengine tunafanya nini?
Labda nianze tu kusema kwamba mhalifu hana sura. Yaani hana sura, hakuna sura kwamba sura hii mtu akiwa hivi anakuwa mhalifu. Mtu yeyote anaweza kawa mhalifu. Lakini wakati mwingine inategemeana na fursa. Kuna wakati mwingine kama ulivyosema kwamba unaweza ukamwona mtu ukashangaa kwamba hata huyu yawezekana kweli hana tabia za wizi, lakini kuna fursa. Kuna fursa ameiona. Kwa mfano, una pesa. Zile pesa umeziweka sehemu ambayo unamtamanisha mtu kuichukua, hata kama alikuwa sio mwizi, lakini unamfanya mtu apate tamaa. Yaani unajiwekea mazingira ambayo unawatamanisha watu wengine kufanya kosa. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akajiingiza, inaweza akawa hana zile tabia za wizi, lakini ile fursa aliyoiona ikamfanya ajiingize kwenye kosa. Lakini kwa ishu ya wazazi kuwakingia kifua watoto wao, dhamana, kumwekea mtu dhamana, ile dhamana ni haki kisheria. Yaani mtu yeyote anayetuhumiwa kwa kosa la jinai ana haki ya kupewa dhamana, isipokuwa kuna baadhi ya makosa hiyo haki inaweza isiwepo, lakini makosa mengi ya jinai haki ya kupewa dhamana ni haki ya mtu, ni haki ya mtuhumiwa. Kwa hiyo hao vijana kuwekewa dhamana na wazazi wao sio kosa, na kuwekewa dhamana haimaanishi kwamba sasa kesi ile imeisha. Polisi wanaendelea kuchunguza. Kama itaonekana kwamba huyu mtu anaweza akapewa dhamana akakaa nje, polisi inaweza ikatoa dhamana kwa hao vijana ambao umewasema, lakini kesi ikaendelea kuchunguzwa na baada ya uchunguzi ikafikishwa mahakamani. Kwa hiyo dhamana haimaanishi kwamba ndo basi sasa kesi imeishia pale. Ni kweli wapo vijana wa design hiyo wanafanya makosa, lakini mzazi kama mzazi huwezi ukamwacha mwanao, huwa wanafuatilia kweli. Lakini na sisi polisi tuna vigezo vya kutoa dhamana. Kama vigezo vimekamilika anapewa dhamana. Kama vigezo havijakamilika pia anaelezwa sababu kwamba bwana, kutokana na sababu hii na hii na hii, na sababu hizo ziko kisheria kwamba hawezi kupewa dhamana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Afande Pius, uhalifu unadhibitiwa katika hatua gani?
Labda niseme kwamba uhalifu, sisi kama polisi kwanza tunazuia uhalifu usitokee. Yaani hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba uhalifu hautokei. Na katika kuhakikisha kwamba uhalifu hautokei ndo zile jitihada ambazo tunazifanya. Unaona tunafanya doria mitaani, tunafanya police visibility, lakini tunafanya doria kuhakikisha kwamba yani tunaonekana mtaani. Ile kuonekana mtaani inazuia baadhi ya watu kufanya makosa. Kwa hiyo kwa kufanya doria na matendo mengine, kufanya uchunguzi, kupeleleza, kuhakikisha kwamba kosa halitokei, ile nayo ni hatua mojawapo ya kuzuia uhalifu. Lakini hatua ya pili ni pale ambapo zile jitihada za kuzuia zimeshindikana, mtu akafanya kosa, ni kuhakikisha kwamba huyo mtu anakamatwa na anafikishwa mahakamani na anahukumiwa kulingana na kile ambacho amekifanya.
Mwenyekiti Hashim, swala hili la namna kudhibiti uhalifu katika mitaa yetu likoje? Unadhibitiwa katika hatua zipi hasa?
Ndio katika kudhibiti huko sasa tuliamua, nafikiri ndio ulizungumzia kuanzisha ulinzi shirikishi, kwa sababu kudhibiti hivi hivi tu hivi inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama unavyosema jeshi la polisi kwa takwimu tulikuwa nazo walisema si anamlinda mtu mmoja kwa watu wangapi, sijui 2000 na, lakini sasa kuna muda mwingine nao wanakuwa wanazidiwa, akienda doria huku kuna wakati wanajisahau huku, kwa sababu lazima tuseme kweli, kuna wakati unazidiwa. Sasa na sisi ndio tukaamua tutengeneze ulinzi shirikishi. Ule ushirikishi unawasaidia hawa, wakati ule ushirikishi wa doria nao wanawasaidia, na mtu akimwona ushirikishi naye hafanyi tukio vile vile. Kwa hiyo ndio kudhibiti kwenyewe huko. Kwa hiyo wanazunguka kwenye mtaa ule. Kazi ya kubwa ya ulinzi shirikishi ni kuzunguka na mtaa kwa kuzuia naye, kwa sababu akishamwona mlinzi kavaa nguo za ulinzi naye anajua wanakimbia. Lakini kama kuko kimya tu, mtu anajitengeneza anakwenda kufanya tukio. Kwa hiyo na sisi tunadhibiti kwa aina hiyo. Ndio maana tunaunda vikundi vya ulinzi shirikishi vinapita kwenye mitaa, Wanazunguka. Kwa hiyo nao wakiona vile nao hapa kuna shida, wanaondoka. Lakini kumdhibiti mtu ni kazi, lakini tunajitahidi kwa asilimia si 85 au 90, tunajitahidi, tunazuia.
Sana Mwenyekiti Idrisa, Mfaume, kwenye eneo lako mnashirikiana vipi? Kwa sababu jeshi la polisi linasema linafanya doria na Mwenyekiti Idrisa anasema kuna swala zima la ulinzi shirikishi. Vipi katika eneo ambalo unatokea wewe, uhalifu unadhibitiwa vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi wakati naingia kwenye uwenyekiti nikajaribu kujitafakari kwamba ni jinsi gani naweza kudhibiti uhalifu katika eneo langu na kukaa salama. Cha kwanza nikatafuta mbinu za ziada, kwa sababu mbinu ya kwanza ambao wengi wanaifikiria ni kukamata tu vijana, kwamba pale wanapofanya uhalifu au wasubiri waka wafanye uhalifu wawakamate wawapeleke polisi au mahakamani. Lakini jambo la kwanza nikasema nianze kuzuia kabla ya kijana hajafanya uhalifu. Kwa hiyo jambo la kwanza nitazuiaje? Jambo la kwanza ni kutengeneza ulinzi shirikishi katika eneo langu, na kweli nikafanikiwa kufanya hivyo. Lakini nikatafuta mbinu ya ziada kabla ya hawa ulinzi shirikishi kuanza kukimbizana na hawa vijana, nianze kuona nawasiliana vipi na hawa vijana. Nikatafuta mbinu ya pili. Mbinu ya pili kwamba ni kukaa karibu na vijana, kujaribu kuzungumza nao kwa karibu, kujua changamoto walizonazo, lakini pia kujaribu kuangalia kwamba kwa nini wanajiingiza katika mazingira mambo ya kiuhalifu. Kwa hiyo kazi yangu kama mwenyekiti ni kujaribu kuwaelimisha vijana kuepuka vitendo visivyofaa, lakini pia kuwashauri vijana kwa ajili ya kutafuta ajira, kwa sababu wakati mwingine kijana anakaa akili yake inamtuma kwamba ajira mpaka akaajiriwe, wakati kumbe unaweza ukampa elimu na kumwambia yeye kama yeye anaweza kujiajiri mwenyewe na akaachana na mambo ya uhalifu. Lakini jambo lingine pia ni kusogea kama mwenyekiti kuwa karibu sana na jeshi la polisi, kwamba kama nitazidiwa, baada ya kuwashauri vijana, baada ya kuunda ulinzi shirikishi, kama nitazidiwa, jeshi la polisi ndio wanisaidie. Kwa hiyo katika mazingira yangu nashukuru kwamba kudhibiti moja kwa moja uhalifu ni kazi ngumu, kwa sababu wapo wasioyasikia. Unamuelewesha kila nyanja, unamuelewesha kila namna, lakini bado ataendelea kwenda kufanya uhalifu. Lakini kuna wengine kutokana na mazingira ya changamoto za kifamilia ndio maana anajiingiza kwenye masuala ya uhalifu. Mwingine labda kwa sababu alipomaliza darasa la saba mfano akakosa nafasi ya kuendelea na familia haikuwa na uwezo wa kumuendeleza. Kwa hiyo yeye akaona njia sahihi ni kuingia kwenye masuala ya uhalifu. Lakini pia kingine nilichokiona, nikaona kama mwenyekiti, kwa nini nisitafute taasisi ambazo huenda zinasaidia vijana kuwapa elimu za bure, masuala ya kiufundi na kadhalika. Kwa hiyo nikajaribu kutafuta baadhi ya taasisi zikaweza kusaidia, nikapeleka vijana ambao wameweza kwenda kujifunza mambo mbalimbali kule na wakaachana na mambo ya uhalifu au kujiingiza kwenye masuala ya uhalifu. Kwa kama mwenyekiti nilitimiza wajibu wangu, na bado naendelea kushirikiana vizuri na vijana ili kuhakikisha kwamba hata kama hatukukomesha kabisa, basi tunapunguza katika masuala ya uhalifu.
Sana sana Mwenyekiti Mfaume. Nikirudi kwako Afande Pius, wenye viti wamezungumza swala zima la ulinzi shirikishi katika kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha uhalifu unadhibitiwa katika hatua za awali. Mchakato wa kuwa na ulinzi shirikishi ukoje pengine?
Asante kwa swali zuri. Mchakato wa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi wenyewe unaanzia kwenye ngazi za serikali, serikali za mitaa, kama ambavyo wenyekiti wenye vitu walivyokuwa wanasema kwamba kila mtaa, mwenyekiti wa serikali za mtaa anawajibika kutengeneza vikundi vya ulinzi shirikishi. Yaani kwa labda niseme tu moja moja kwamba tukianzia kisheria, katiba, tukianzia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inampa majukumu, ni ibara ya 146 wanaelezea kazi za mwenyekiti wa serikali za mtaa. Miongoni mwa kazi za mwenyekiti wa serikali za mtaa ni kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye mitaa yake. Yaani lazima kuwe na usalama, wananchi wawe salama. Kwa hiyo nini anachotakiwa kufanya? Kuna sheria ndogo ndogo. Kwa mfano mimi natokea Ilala. Ilala wanayo sheria ndogo ya ulinzi wa umma. Lakini pia kila manispaa karibu zote zina hizo sheria. Zile sheria zinaelekeza sasa namna ya kutengeneza hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu zenyewe zinaelezea ulinzi wa umma.
Kwa hiyo mwenyekiti kama mwenyekiti, sisi tunachokifanya tunasaidiana naye kuwawezesha, kuwapa elimu, lakini yeye mwenyekiti anatakiwa aitishe kikao cha wananchi. Akishaitisha kikao cha wananchi, anawapa wazo. Yaani hilo jambo lazima liwe shirikishi. Yaani si issue ya mwenyekiti kuamua tu, anashirikisha wananchi, anaitisha kikao. Akishaitisha kikao, anawaeleza wananchi matatizo ambayo yapo ya ulinzi katika eneo lao. Kwa hiyo wananchi wenyewe wataamua. Kuna ulinzi wa aina nyingi. Aidha wananchi wenyewe wapangiane zamu za kulinda, na kisheria ni masaa 8. Yaani katika kila masaa 24 mtu anatakiwa masaa 8 ayatumie kwenye ulinzi wa mtaa wake. Kwa hiyo wataamua aidha wapangiane zamu, kama sio kupangiana zamu, wanaweza wakaamua kuwatumia baadhi ya watu ambao wako kwenye ule mtaa wakafanya ile kazi, afu wao wakaangalia namna ambavyo wanaweza kuwapa chochote, aidha posho wale wanaofanya hizo kazi kwa niaba yao. Kwa hiyo wanakubaliana kwenye mtaa wao. Wananchi wenyewe wanasema kwa mfano kwamba tutafute kikundi, lakini sisi tutakuwa tunachanga labda kila mwezi tutakuwa tunachanga kila mtu, kila nyumba, labda kila kaya labda 1000. Kwa hiyo baada ya pale vijana wanateuliwa kwenye mtaa, wanafanya ile kazi ya ulinzi shirikishi, wanafanya patrol kwenye mitaa yao. Polisi sisi wajibu wetu tunaenda pale kuwa train wale vijana, kuwaelekeza vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya na vipi ambavyo hawatakiwi kuvifanya, namna ya kukamata na mambo mengine ambayo yanahusiana na zile shughuli zao. Kwa hiyo lakini pia kuna aina nyingine wanaweza wakaamua hata kuajiri kampuni ya ulinzi. Zipo kampuni binafsi za ulinzi, kama wataamua, ni makubaliano, yani namna ambavyo wenyewe wataona inafaa. Wanaweza wakaamua kwamba tutafute kampuni, wanaweza wakaajiri kampuni ikawa inawafanyia ulinzi kwenye mtaa wao, wao wakawa wanalipa kulingana na sheria za manispaa au wilaya husika. Kwa hiyo ziko hivyo.
Asante sana, umetupitisha kisheria afande namna gani ya kupata ulinzi shirikishi, kwa sababu tunazungumza usalama wa raia na mali zao, lakini pia tukitazama uhalifu na wahalifu wenyewe, lakini viashiria vyake na wajibu wa serikali za mitaa, lakini na jamii kwa ujumla inashiriki vipi katika ulinzi huo, na tunagusia hili swala la ulinzi shirikishi kwa sababu ndio mwanzo kabisa wa namna kuweza kudhibiti uhalifu kutokea katika maeneo hayo. Mwenyekiti Idrisa, Afande Pius ametupitisha vizuri katika mchakato wa kupata ulinzi shirikishi.
Ndio.
Nafahamu katika mtaa wako kuna vijana wale wa ulinzi shirikishi, pengine msaada wao ni mkubwa kiasi gani katika kuhakikisha usalama na kuwepo katika mtaa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza namshukuru afande amechokoza ile sheria, kwa sababu watu wengine hata tukiwaambia mlipe unishirikishe wanasema mimi nilipi silipi kwa sababu gani? Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za mamlaka ya serikali za mitaa miji ya 1982 namba 8, sawa, na toleo la tangazo la 385 la tarehe 23 mwezi wa 8 2002, sasa inatunga sheria ndogo za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni chini ya kifungu namba 80 kinaeleza kabisa kutakuwa na ulinzi shirikishi kwenye kila mtaa ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mimi niko halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na inatamka vile halmashauri kwenye namba 1 na 2 inasema hivi: nani anashiriki kwenye ulinzi shirikishi? Mtu. Mtu manake nini? Ni mtu ambaye anafikisha miaka 18 na kuendelea, anastahili kulinda ulinzi shirikishi. Au kaya. Kaya manake mke, mume na mtoto ambao kiongozi mmoja anawaongoza wale, hiyo ni kaya. Yote inahitaji kushiriki shirikishi. Sasa hii sheria inatuambiaje? Tutaitisha mkutano mkuu wa wakazi wote kwenye mtaa, na tukiwaambia sheria hiyo. Mimi kwangu niitisha mkutano tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2016, mkutano mkuu wa wakazi. Tukalizungumza kwa kina swala la ulinzi shirikishi. Pale ndio mnakubaliana kwamba utalinda mwenyewe. Sasa kwetu mabosi huko nani atalinda? Mpaye huwezi kulinda. Basi kama ulinda, kuna vijana ambao wa mtaani hapa tutawachangia fedha kiasi waweze kutulinda, si tupumzike. Aidha utoke mwenyewe uje kulinda, lakini ukiangalia hawezi akalinda. Sasa mnakubaliana kwenye mtaa, tukakubaliana. Baada ya kukubaliana tuanzishe shirikishi, tuanzishe. Je, shirikishi wale wanatakiwa wabebe kulunzi, tochi, magongo, kusaidia ulinzi mle ndani na mavazi maalum. Tunafanya na wapo posho kidogo. Kwa hiyo tunakubaliana kwenye mtaa. Tukakubaliana Kwamba mtachangia kiasi fulani kila kaya, na makampuni yanayozunguka. Nafikiri hata ITV wanatulipa, tuchangia hiyo kitu, tuchangia. Kwa hiyo tukakubaliana, wananchi wanachanga kubaliana. Yule ambaye analeta ubishi, muktasari upo, kwa sababu ndio tufanye muktasari kila wakati, lakini upo ambaye mtu akibisha anaweza muktasari wapo na umeleza. Na ile sheria tunayo kopi. Mtu akileta ubishi tunampa. Lakini sheria zote hizi huwa zina adhabu. Hakuna sheria inatungwa bila adhabu. Yoyote atakayekiuka sheria hizi, si ndio? Za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni za mwaka 72 na ufafanuzi wake, atachukuliwa hatua. Yaani kukataa wewe na kumshawishi mtu mwingine, bwana usilinde au usitoe hela, kosa kwa mujibu wa sheria hizo. Kwa hiyo adhabu yake atalipa faini shilingi 50,000 ama jela miezi 3 ama vyote kwa pamoja. Kukataa tu kushiriki au kumzuia mtu asifanye kazi. Kwa hiyo tumeyafanya na muktasari tunaonesha. Kwa ushiriki tumeanzisha kwa utaratibu kama alivyosema afande. Uwezo kuanzisha mwenyewe kwa katu nyumbani kwa mimi naanzisha shirikishi au watu wangu, sio watu wako. Na wakisha wanaona kwenye mtaa wakifanya. Lakini mwingine anasema hivi, sasa mbona simuoni? Umuoni vipi? Akai kwenye nyumba yako. Shirikisha akai kwenye nyumba yako kabisa kwa mlangoni na kuangalia wewe, hapana. Lakini na wewe jilinde, ukiwa na mlinzi wako mwingine mweke. Sababu utachangia kitu kidogo sana. Sio hela nyingi, utachangia kidogo, lakini na wewe hata mashirika ya makampuni ya ulinzi tunayo mtaani, nao wanachangia ili kuleta amani kwenye mtaa. Kwa hiyo wale wanazunguka mitaa yote ndio kazi yao. Kwa hiyo tumeanzisha ulinzi shirikishi kwa mujibu wa sheria, wala hatujakurupuka, na sheria inasema hivyo tuanzishe, ndio maana tumeanzisha.
Asante Mwenyekiti Mfaume, katika mtaa wako na mitaa mingine ambayo umeona nafasi ya mara nyingi huwa ni vijana wa ulinzi shirikishi katika kudhibiti uhalifu katika hatua za awali katika mitaa yetu ukoje?
Udhibiti katika hatua za awali kwa vijana wetu uko vizuri, na kwa sababu wakati sheria iko wazi kwamba wakati tunatengeneza ule ulinzi shirikishi, baada ya hapo tunashirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuwafundisha wale vijana namna ya ukamataji salama, kwa sababu wale ni vijana tu ambao tunawatoa mtaani, au tuseme kwa sababu ule ulinzi haujasema vijana, umesema wananchi. Kwa hiyo wanaweza kawepo vijana na wazee pia, hata wakina mama wapo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunashirikiana baada ya kufanya mkutano, tukapata watu walio tayari kujitolea kwa ajili ya ulinzi shirikishi, tunaita jeshi la polisi au kiongozi wa ulinzi shirikishi mkoa wa Dar es Salaam. Kuna bwana mmoja anaitwa Malila, yeye ndio kiongozi wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo huwa tunamuita yule, anawapatia mafunzo wale vijana namna ya ukamataji salama. Lakini pamoja na hayo, hata baada ya kuunda ulinzi shirikishi pia huwa tunakaa na wananchi wetu pia kuwaambia namna ya kushirikiana, kwa sababu neno ulinzi shirikishi au neno shirikishi ni kushirikiana, kwamba wewe usiyelinda basi changia, na wewe unayelinda basi hakikisha kwamba unalinda siku zote. Wakati huo huo pia tunamueleza mwananchi, pamoja na kuchangia kwako, bado pia kuna jambo la ziada unapaswa kulifanya. Lala ndani, washa taa za nje. Kwa mfano kama sasa hivi halmashauri ya Ubungo iko kwenye mchakato wa kutengeneza sheria ndogo ndogo hizi mpya, kwa sababu sisi tumetoka kwenye shina la Kinondoni. Kwa hiyo hata baadhi ya bylaws tunazitumia za Kinondoni. Lakini pia kuna mchakato ambao unafanyika hivi sasa kwa ajili ya kupitisha baadhi ya sheria ndogo ndogo, ikiwemo sheria ya watu ambao wasiowasha taa katika majumba zao. Kwa sababu yule mtu ambaye pia asiyewasha taa anachangia uhalifu. Unaposikia kwamba mtu amekabwa au ametoboa dirisha au amevunja mlango, mhalifu huwa ni mtu mwenye aibu pia. Hawezi kuja kufanya uhalifu wa moja kwa moja kwenye mwanga, kwa sababu anafahamu na mazingira ya anayefanya uhalifu ni mkazi wa pale au ni mtoto wa pale, anajua nikifanya kwenye mwanga naonekana na mama fulani au naonekana na fulani. Kwa hiyo huwa anafuata katika mazingira ya kiza. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuambia wananchi au wenye nyumba wote kwamba washeni taa, na asiyewasha taa atawajibishwa na atatueleza kwamba kwa nini hawashi taa. Kama huwashi taa, maana yake kuna mambo mawili hapo. Aidha una kikundi cha uhalifu, unataka lile eneo lako pawe kiza, watu wako wafanye kazi, au una mtoto wako ambaye ni mhalifu anatoka wakati wa usiku labda, ili aendelee kutoka salama katika eneo lako na kwenda kufanya uhalifu katika maeneo mengine. Lakini pia zipo nyumba ambazo zinashiriki kuweka vijana, utakuta labda mtoto wake ndio muuza mihadarati pale, unaona. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anakusanya vijana pale. Kama kwenye mtaa wangu mimi nimemwambia wenye nyumba wote, nikikuta kwamba umeweka vijana wengi katika eneo lako, mimi nitakapokuwa nimekuja na shirikisho wangu au nitakapokuwa nimetaarifu jeshi la polisi, tukaja wakakimbia wale, mimi kama mwenyekiti nitakachokifanya kwamba ni kuongoza jeshi la polisi au kuongoza polisi jamii wangu kukamata wewe mwenye nyumba Na kwenda kutueleza wale watu waliokimbia kwa nini wako hapa, na kama wamekimbia na ukituambia hapa sio kwao, inabidi utupeleke kwao, kwa sababu haiwezekani wahalifu wewe wanakaa maeneo yako, halafu wewe kwenye serikali ya mtaa huji kutoa taarifa. Maana yake kuna manufaa ambayo unayapata. Kama sio wewe ndo mhifadhi vitu ya uhalifu, basi itakuwa lile ni kundi lako linaoenda kufanya uhalifu na kupata manufaa zaidi yao. Yeah.
Mwenyekiti, umezungumza kitu ambacho kimenikumbusha jambo, nafasi ya jamii katika kudhibiti wahalifu na uhalifu wenyewe, kwa sababu kama ulinzi shirikishi ama serikali ya mtaa inafika katika eneo vijana wanakimbia, ina maana eneo lile wanawatambua kwamba wale watu si salama. Pengine nafasi ya jamii ikoje katika kudhibiti na mwitikio wao ukoje?
Ni katika watu ambao wanapata tabu sana ni sisi wenye vitu wa serikali za mitaa tunapata tabu sana.
Kwa nini?
Tabu ambayo tunaipata kwa sababu wanaofanya uhalifu wengi wao au wanaowaleta wahalifu ni watoto katika maeneo yale ambao ni wazaliwa pale au ni wenye nyumba pale. Kwa hiyo kupata ule ushiriki wa moja kwa moja kuambiwa wahalifu fulani ni wachache ambao wako tayari kujitolea, na anakuambia kabisa niko tayari kujitolea kwamba hata kama utanitaja mimi sitajali au nitasemwa sitajali, kwamba niko tayari kupambana kwa sababu nachukia uhalifu. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu sana kupata ushiriki wa karibu wa jamii katika kudhibiti uhalifu, kwa sababu wengi ni jamaa zao au watoto wao ndio wanaofanya vile. Utakuta hata watu tunaposema kwamba kuna vijana au watu wengine wanatoka kwenye mitaa yao wanakuja kwetu, maana yake hakuna mhalifu anaweza kaja kwenye eneo akafanya uhalifu bila kuwa na mwenyeji eneo hilo, kwa sababu kwanza hajui hata njia za hapo. Kwa hiyo ili aweze kujua njia za hapo lazima awe na mwenyeji, awe anakuja kushinda au kukaa maeneo hayo. Kwa hiyo anakuwa anatambua nikiingia hapa nitatokea upande wa pili.
Mwenyekiti Idrisa, pamoja na kwamba una nafasi ya kuwakilisha jamii kama mwenyekiti, lakini pia ni raia, ni mwananchi katika eneo husika, jamii ina nafasi gani katika kudhibiti uhalifu katika hatua za awali? Tumepata mfano katika maeneo kwamba kuna wakati fulani kunakuwa na ugumu, pengine katika eneo lako hali ikoje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye eneo langu wakati tunafanya mikutano huwa tunaelimishana kila siku. Tunasema ulinzi unaanza na wewe. Kwa hiyo na wewe vivi ni mlinzi. Wewe mwenyewe ni mlinzi vile vile. Kwa hiyo sisi tunachoambia kwamba kama kuna taarifa yote, viashiria vyovyote, tuambie kwamba wewe umeona kuna kitu ambacho unaona hakiko sawa, basi usisubiri mpaka kitokee. Toa taarifa mapema kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, simu zetu ziko wazi masaa 24. Alafu sisi tukiona uhalifu mkubwa mkubwa ambao una silaha, tuwapigie jeshi la polisi, namba zao tunazo kwenye ofisi yetu ya kamanda. Kwa hiyo tuna namba tunawapigia. Lakini hata wale shirikishi wana uwezo wa kuja kwa sababu wana mafunzo kama alivyosema afande hapa. Sisi bibi vijana wangu wana mafunzo, wamepata kabisa ustabe, wanajua kama una sheria za kukamata zile ndogo ndogo na kumdhibiti mtu, wanampeleka kituo cha polisi kidogo wakikamata. Kwa hiyo tunaambia tueni taarifa, wanazo namba za makamanda wale wa ulinzi shirikishi. Maana unasema ukianzisha ulinzi shirikishi kutakuwa na kamanda mkuu, kuna kamanda msaidizi na kamanda msaidizi namba 3. Kazi yao kuhakikisha walinzi wanavyoingia wako wangapi wameripoti kwenye lindo, wanasainishwa, ile kopi inapewa kituo kidogo cha polisi kwamba wameingia kazini. Maana wao ni makamanda vivyo wanafanya kazi. Kwa hiyo wana haki ya kukamata na kumdhibiti yule mtu. Kwa hiyo tunawaambia wananchi tushiriki pamoja. Msiniachie mwenyekiti kama nimekaa mwenyekiti, mtu anakaa mpaka kufanya tukio. Sasa mwenyekiti, mtu tangu juzi kakaa pale kaja kuiba. Mimi ningemjuaje? Sasa nyingine ndugu yako, viashiria vipo. Ndio tunasema sasa siku hizi wa vibodaboda hivi. Unaona sababu tangu jana mtu anapaki pale nje. Wewe usemi, umekaa mwenyekiti mwambii anafanya tukio, ndio unasema bwana kuna mtu alikuwa anakaa tangu juzi. Sana kaa juzi, hujamdhibiti. Kwa hiyo tumeelimishana sana. Na kwenye vikao tunaelimishana vile vile. Ulinzi unaanza na wewe. Kwa hiyo jamii yangu ya mtaa ambao naongoza mimi, jamii wanaelewa baadhi. Lakini unajua wanadamu tuko tofauti. Unaweza kuongea leo. Kwa hiyo ndio maana tunarudi kama unavyoona kanisani na msikiti, jamani tukaswali. Kwa hiyo na hiyo tunaifikia kila siku. Kila siku tunajaribu kuzungumza. Tuna magrupu ya serikali za mtaa hizi ya WhatsApp, tunakumbushana likitokea tukio, na kwenye mikutano tunakumbushana. La ndapomkuta mtu tunaambia wewe umekaa na huyu tangu juzi unamfahamu? Ah, simfahamu na mimi kakaa tu juzi mimi namwangalia tu. Sasa unamwangalia yuko jirani hapa kakaa hapa. Tangu juzi anapaki na boda boda hapa umjui. Eti anasema natafuta mtandao kwamba mimi ni Bolt ama siji Uber. Ndio anapaki mlangoni kwako hapa na unamwachia. Tunawafukuza na wewe mfukuza, ambiwa asikae pale kwa sababu haruhusiwi. Vituo vya bajaji tunavijua. Na mimi huwa natembea kwenye vituo vangu vya boda boda na bajaji. Nikiona sura ngeni tunaambia yeye, nyinyi huyu nani? Huyu nani hapo? Mnaambia huyu nani? Ah, sija hapo nisimuone huyu. Nyinyi wote mmesema mtu kama mnamleta mgeni hapa kwenye kituo chenu ni ndugu yenu au nani, lazima afuate utaratibu kwenye orodha yenu hapa.
Sasa mmemfuata huyu amekuja amekaa tunamekaa naye. Unaona? Kwa hiyo hakuna kuogopana, msiogopane, na tunamshambulia mpaka anaondoka. Aondoke, hatumjui. Maka wewe umekuja tumesema, anasema kwa mfano mimi niko Mikocheni. Vijana wangu wa Mikocheni wanapaki bodaboda, lakini mtu anasema nimetoka Kimara. Bonyoko huko. Afu anakaa anasema natafuta Uber hapa. Ukatafuta Mikocheni Uber. Huko kote hamna Uber. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo jamii inashiriki kwa njia moja, lakini tunaendelea kuwashirikisha mara kwa mara. Tunawakumbusha, tunawaambia, tunawatembelea. Saa nyingine kama hujaenda kulala kwenye saa 4, 5, 6, unazunguka unazungukia hata shirikishi wapo wamekaa kwenye sehemu zao ambapo tumepanga ile doria tunavyoitengeneza wenyewe. Sisi tumetengeneza doria namba 1, 2, 3, 4, 5. Siwezi kusema ziko sehemu gani kwa sababu ni kwa ulinzi, mambo ya ulinzi ni siri, tunaambiana. Lakini zipo. Kwa hiyo kabla sijaenda kulala naweza nikazitembelea au na namba ya kamanda mkuu, kamanda vipi leo umekuaje? Nani wangapi wameingia? Nani anaumwa? Kwa hiyo tumetengeneza. Kwa hiyo tuna walinzi shirikishi wa kutosha ambao wanatuona mpaka zamu. Unaona? Kwa sababu huwezi kukaa na ulinda tunalinda, kuna hofu. Na mwisho tunatengeneza hata likizo za wenyewe kwa wenyewe yani. Lakini sio likizo ambayo analipwa, a. Maka sio hii sio ajira, maka hizi ni posho.
Kumpumzisha ili atafute nguvu mpya.
Tunawapumzisha. Hapo wewe vipi unakuja juzi unasinzia tu, kwa hiyo basi pumzika. Alafu mwezi unakuja unarudi kazini. Kwa hiyo tumetengeneza hata tuna ratiba kabisa ya likizo zao wao wenyewe wamejiandalia. Wanaenda likizo watu watatu wanne, wengine wana cover. Tuna idadi ya watu ambao wengine tunaweka kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwenye ulishirikisha. Tunafikiri hata mwenyewe unaona kwa mtaani unazunguka. Kwa hiyo jamii tunaishirikisha sana sana mara kwa mara, na mimi kwa sababu ananiona ule mtaa nawaambia. Kwa hiyo na mimi kwa sababu niko open, mtu hawezi kuniogopa, muda wote ananiambia. Sasa wewe mwenyewe ukitaka usipofanya mwingine sasa ambia akikukuta tena hapo usifanye. Lakini ulinzi tunajitahidi na wananchi tunaenda nao vizuri, wanalipa, na wengine wakorofi wapo, lakini mkorofi tunamtumia sheria sasa. Lakini mambo yanaenda.
Na nafurahi kusikia kwamba jamii inauelewa na inachukua hatua katika kujilinda, kama alivyosema kwamba ulinzi unaanza na wewe mwenyewe. Afande Pius, kuna swala hili la uhalifu. Napenda nijue tunapambana na uhalifu na wahalifu wenyewe ambao wanatekeleza uhalifu. Je, mhalifu anarekebishika?
Kwa mujibu wa sheria tunaamini hivyo kwamba mhalifu anarekebishika. Ndio maana baada ya kumkamata mhalifu anapelekwa mahakamani, hakimu anaenda anathibitisha uhalifu wake. Baada hapo anapelekwa kwenye vyuo vya mafunzo magereza, na kule tunampeleka, lengo ni kwamba kule atarekebishika. Wana program za kule magereza, wana program za kumfanya yule mtu kwamba akimaliza kile kifungo ambacho kimewekwa kisheria, kwamba akitoka hatarudia tena yale makosa. Ingawa sio kwamba wote wanaoenda kule wanaacha yale makosa. Kuna wengine wanaenda wanapata hayo mafunzo, lakini wakirudi bado wanaendelea na uhalifu. Lakini kisheria tunaamini hivyo kwamba mhalifu anarekebishika. Ndio maana tunampeleka kwenye vyuo hivyo vya mafunzo magereza kwa ajili ya kwenda kurekebishwa ile tabia yake.
Mchakato wa kumdhibiti mhalifu ukoje?
Labda niseme bado niongelee hiyo hiyo kisheria. Kumdhibiti mhalifu, labda niseme ni kile kitendo cha kumshikilia, si ndio?
Ndio.
Kwamba mtu akiwa amefanya kosa, polisi au hata kama walivyosema hapa au mtu mwingine yoyote anaweza akamkamata. Baada ya kumkamata polisi, sisi tuna taratibu zetu za kumshughulikia. Yaani kwamba kisheria tunatakiwa ndani ya masaa 24
Hapo umesema polisi au mtu mwingine yeyote anaweza kumkamata mhalifu.
mtu yoyote anaweza akakamata. Ndio.
Ndio, inakuwaje?
Kwa mtu mwingine yoyote.
Ndio, utaratibu ulikuwa unaelezea utaratibu, ndio afande.
Aha, sahihi. Utaratibu kwa polisi, akishamkamata mhalifu, akishamkamata atamwandika maelezo, atamuuliza namna ambavyo tukio lilifanyika, lakini kama kuna mashahidi pia wataandikwa maelezo, vitatafutwa vielelezo. Lakini baada ya kufanya huo uchunguzi, yani kujiridhisha lile tendo, kile kitendo alichokifanya, kwa sababu si kila mtu anayefanya, yani kwamba huwa tunajiridhisha, kwa sababu kosa kama kosa kisheria wanasema kwamba mtu anatakiwa afanye kosa, lakini awe alikusudia kufanya lile kosa. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi kujiridhisha na lile kosa alilolifanya. Baada ya hapo tunapeleka yale maelezo yetu na uchunguzi ambao tumeufanya kwenye ofisi ya mwanasheria. Mwanasheria anapitia, anaandaa mashtaka, yule mtu anapelekwa mahakamani. Hakimu anasikiliza kesi, kama ataridhika na ule ushahidi uliopelekwa pale kuhusiana na kosa ambalo yule mtu kalifanya, Yule mtu atachukuliwa, atapelekwa magereza kama nilivyosema awali, kwa ajili ya kwenda kurekebishwa ile tabia yake. Kwa hiyo katika kumdhibiti hapa, si lazima wakati wote akae lock up, yani akae mahabusu. Sheria pia zinaelekeza. Kuna makosa ambayo mtu akifanya dhamana huwa zinakuwa wazi, anaweza akawekewa dhamana. Kwa mfano kama uchunguzi unaweza ukachukua muda mrefu, kwa hiyo yule mtu anaweza akaruhusiwa kukaa nje. Kama kukaa kwake nje hakutaathiri uchunguzi, anaweza kukaa nje. Polisi wanakamilisha uchunguzi, wakishakamilisha wanapeleka jalada mahakamani. Lakini yapo makosa ambayo uchunguzi wake huwa hautumii muda mrefu. Mtu anaweza akakamatwa leo, kesho akapelekwa mahakamani. Makosa yale madogo madogo.
Sawa kabisa, na umenifurahisha hapo mwishoni kwa sababu unajua kuna makosa mengine mtu anakuwa amekamatwa na kidhibiti pale pale. Sasa nafikiri huo mchakato wake unakuwa ni mfupi zaidi kwa sababu hatua zote zitakuwa zimeshafanyika. Asante sana kwa majibu hayo afande, lakini pia napenda nifahamu kuna hili swala la tumezungumza ukamataji kwa raia, umeelezea kwa jeshi la polisi, kwa raia jamii pale wanapoona mhalifu, hatua za kumdhibiti mhalifu zikoje? Pamoja na kwamba kuna ulinzi shirikishi, kuna serikali ya mtaa, mchakato unaotakiwa kuchukuliwa ni upi?
Raia pia amepewa jukumu kisheria. Yaani sheria inamruhusu raia wa kawaida kiachana na polisi kukamata mhalifu. Kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 16 kinaeleza, kimeorodhesha makosa, lakini ni makosa yale ambayo polisi pia anaweza kukamata bila kuwa na arrest warrant. Kwa yale makosa yote ambayo polisi anaweza kukamata bila kuwa na hati ya kukamatia, hata raia anaweza kukamata.
Unaweza kutupa mifano afande?
Lakini mfano ni yale makosa ambayo yanatendeka yani mbele yako, sio unaenda kutafuta au umesikia kwamba fulani kampiga fulani, wewe unaamua kwenda kumtafuta. Hapana, hilo kosa liwe linatendeka mbele yako. Kwa mfano, hata kama umeona mtu anampiga mwenzake, wewe unashuhudia, kama una uwezo wa kukamata, unaweza ukamkamata, sheria inakulinda. Kwa hiyo ni makosa ya namna hiyo, sio yale ni makosa ambayo yanatendeka mbele yako, sheria inaruhusu kwa raia wa kawaida kukamata, na ndo hiyo hiyo sheria ambayo hata vikundi vya ulinzi shirikishi wanaitumia, kwa sababu wao wanapokuwa wanakamata hawakamati kama polisi, wanakamata kama raia wa kawaida. Kwa hiyo sheria inayotumika ni hiyo hiyo kifungu cha 16 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Afande, kuna swala jingine ambalo wenye viti hapo wametaja swala la ulinzi shirikishi, lakini katika jamii mara nyingi wanakuwa ni watu wanaoishi katika maeneo yale, na katika jamii ile, kama nilimsikia vizuri mwenyekiti Mfaume anazungumza kwamba kuna walio wema na wale ambao pia ni wahalifu. Pengine hao wahalifu wakafanikiwa kupenya. Kulikuwa na malalamiko wakati fulani kwamba vijana wa ulinzi shirikishi nao wakalalamikiwa kwamba wanashiriki kwa namna moja nyingine kusababisha uhalifu kwenye mtaa. Inapotokea kitu kama hicho, nini kinafanyika?
Hicho kitu kinawezekana kweli kikafanyika, kwa sababu wale walinzi shirikishi nao ni binadamu na wanaofanya makosa ni binadamu. Kwa hiyo na wao pia wana uwezekano wa kufanya makosa. Kwa hiyo kinachofanyika, watu wa serikali za mtaa wanatakiwa kuchuja, si kila mtu anaweza kufanya ile shughuli ya ulinzi shirikishi. Wanatakiwa watafutwe watu ambao wana maadili mema kwenye ile jamii wanayoishi. Yaani si kila mtu, wao wanajua kwamba huyu ana tabia fulani, huyu ana tabia fulani. Kwa hiyo wanatakiwa katika kuchagua wachague vijana ambao wana maadili mema. Lakini ikitokea amefanya kosa, kama ni kosa ambalo la kumsababisha atolewe tu kwenye kile kikundi, basi ukimwona kwamba huyu yawezekana labda tulimuona ana maadili mema, lakini tumemwona sasa anafanya tofauti na tulivyomuelekeza, manake anatolewa kwenye kile kikundi. Kama amefanya kosa ambalo la kutakiwa kufikishwa polisi, atafikishwa polisi kama mtu mwingine yoyote.
Asante. Kuna swala zima la wahalifu kukamatwa lakini kupelekwa gerezani kwa maana ya kuangaliwa namna bora kurekebishwa tabia zao ili wawe raia wema. Lakini nimekusikia vizuri pia kwamba kuna wahalifu ambao hata baada ya kwenda kwenye mafunzo bado wanarudi wakiwa na tabia vile vile. Hii inakuwaje? Nini sababu hasa? Na pengine wanapokuja mtaani nini kifanyike? Kwa sababu tunao wawakilishi wa jamii.
Watakaporudi mtaani, kwa mfano sisi kama polisi huwa tuna kawaida ya kufuatilia nyendo zao. Yaani wale ambao wametoka gerezani, wamemaliza aidha wamemaliza kifungo au kwa mujibu wa sheria wamepata msamaha wakarudi uraiani, sisi tuna kawaida ya kufanya ufuatiliaji kuhakikisha kweli kwamba wale watu wamejirekebisha na kwamba hawafanyi tena makosa. Lakini tukigundua kwamba anaendelea kufanya kosa na tukimkamata na kielelezo na ushahidi upo, utaratibu kama kawaida atapelekwa tena mahakamani, atahukumiwa na tutamweleza kabisa hakimu kwamba mheshimiwa, huyu ni mzoefu kwenye haya makosa, alishawahi kufanya kosa, tutapeleka ushahidi pale makosa ya awali na kwamba alishawahi kushtakiwa akafungwa. Yawezekana labda kile kifungo kilikuwa kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukapendekeza, tunaomba ikiwezekana aongezewe, kwa sababu inawezekana hivi vifungo vidogo vidogo havimrekebishi. Kwa hiyo na hakimu pia ana mamlaka kwa mujibu wa sheria, sheria zinamruhusu. Kuna wakati sheria zinasema mtu anaweza akafungwa, kwa mfano kwenye hizi sheria za sheria ndogo ndogo za serikali mtaa, kwa mfano kwa manispaa ya Ilala, jiji la Ilala, sio manispaa sole, jiji la Ilala, mtu ambaye atashindwa kushiriki kwenye ulinzi au atahamasisha watu wengine wasishiriki kwenye ulinzi, adhabu yake ni 300,000. Atalipa 300,000 au jela. Lakini wameeleza pale kwamba kifungo hakitazidi mwaka mmoja, yani miezi 12. Kwa hiyo maana pale ukiangalia sasa, hakimu yeye atasikiliza kesi, anaweza akamfunga miezi 12 au akamfunga chini ya miezi 12. Kwa hiyo kwa sababu sheria tayari imesema kifungo kisizidi hapo, basi kama ilitakiwa labda afungwe miezi 6, anaweza kaongeza hata miezi 8, 9, 10, mradi tu asizidishe pale.
Zidi
Kwa hiyo utaratibu ni huo kwamba sisi tunawafuatilia na tukipata taarifa kwamba wanafanya matukio au wakikamatwa wamefanya matukio, utaratibu ni ule ule wa kawaida, anapelekwa mahakamani, lakini tunaenda kutoa ushahidi na tunaeleza matukio yake ya awali ili apewe adhabu kubwa zaidi. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya zaidi ya kumpeleka kwenye vyuo ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kurekebisha tabia.
kuendelea kujaribu kumrekebisha. Mwenyekiti Mfaume, tunazungumzia raia ambao tayari wamejihusisha na uhalifu wakapelekwa kwenye vyuo vya mafunzo kwa maana ya gerezani, lakini wanapotoka pengine bado wana zile chembe chembe, aliiba mbuzi karudi anatafuta kuku, ili mradi arudi tu. Hawa watu mnaishi nao kwenye jamii na ninyi ndio waangalizi wa mitaa, tunafanya nini na watu ambao tayari wana vile viashiria vya uhalifu?
Mimi kama kiongozi katika eneo langu, kwamba inapoonekana kwamba kijana ameenda gerezani na amerudi, bado viashiria vyake au bado vitendo vyake vile vipo vya kuendelea kufanya uhalifu, kama kiongozi ninachokifanya ni kutumia mbinu zile zile za kuendelea kumdhibiti, kwamba cha msingi ni wale ambao wanaofanyiwa uhalifu kuhakikisha kwamba wanapata RB, wanakuja wananiletea, na tushirikiana na polisi jamii wangu tunamkamata. Lakini pia wakati mwingine pale tunapomkamata na vidhibiti vyake tukamfikisha polisi, tunaliomba jeshi la polisi kwamba waendelee kuhakikisha kwamba huyu mtu anapatiwa adhabu zaidi, ili kwamba kumsaidia wakati mwingine atakaporudi, ili asiendelee na vitendo hivi. Lakini wakati mwingine, kwa nini vile vitendo huwa wanarudi na wanafanya tena? Wakati mwingine wanaosababisha ni wale wenye kesi wenyewe. Hata kabla afande kuzungumzia kwamba kwenda gerezani, kuna wakati mwingine kuna baadhi ya kesi huwa zinaishia pale pale tu kwenye baraza ya mahakama, kwamba utakuta sisi polisi jamii, mimi mwenyekiti na polisi jamii tumeshirikiana kumkamata mhalifu na tukamfikisha polisi, na polisi wakafanya kazi yao, wakafungua faili wakamfikisha. Shida inakuja kwa mwenye kesi. Wananchi wengi, sijui niseme ni waoga au sijui niseme wanakuwa busy sana na mambo yao, wanajikuta kwamba hawahudhurii kesi kule mahakamani. Matokeo yake ile kesi inaonekana kwamba yule mtu hana mlalamikaji. Kwa hiyo kinachofanyika, anarudi tena uraiani. Akirudi uraiani anaendelea kufanya uhalifu wake. Lakini wakati mwingine pia
Pengine tutalizungumza zaidi hilo mwenyekiti, kwa sababu imekuwa ni changamoto sana pale ambapo ushahidi unakosekana na raia wale ambao wana viashiria vya uhalifu wakarudi mtaani, wanaendelea kuwa changamoto mtaani. Mtazamaji na msikilizaji, kumbuka hiki ni kipindi cha KipimaJoto ambapo tunazungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mtaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Na wewe pia unahusika namna moja au nyingine katika kulinda maeneo ambayo yanakuzunguka. Utakuwa nasi kwa sasa, tupumzike kidogo, tutakaporejea tutaendelea kuzungumza juu ya hili.
Wafuatao ni waandishi wa ITV waliotapakaa ndani ya mipaka ya Tanzania.
Kutoka katikati ya ziwa Babati ambalo ni maarufu kwa shughuli za uvuvi pamoja na utalii. Mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.
Kutoka katika soko hili ambalo linategemewa na idadi kubwa ya wakulima wa mikoa ya kanda ya kaskazini kwa ajili ya kuleta nafaka zao tayari kwa kusafirisha kwenda kwenye nchi za Afrika Mashariki. Hapa Mbauda mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.
Nipo katika mji wa kihistoria wa Mikindani wenye kisima cha maajabu cha Ikata. Kiligundulika karne ya 14. Kinatumika kwa ajili ya tambiko na kinalindwa na nyoka wa maajabu. Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.
Uwepo wa stendi hii ya kisasa hapa jijini Dodoma ni fursa kwa wakazi wa jiji hili pamoja na mkoa kiujumla. Nikiripoti kutoka katika stendi hii ya mkoa iliyopo eneo la Nzuguni jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.
Kumbuka, taarifa zote zinazoruka ITV katika habari, habari za saa, jiji letu na hapa na pale hazilipiwi, ni bure.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Wafuatao.
Jumatatu hii katika kipindi cha dakika 45 tutakuwa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya kazi, vijana na ajira, Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Yaani kwa siasa ya nchi hii sidhani kama kuna kitu utanidanganya. Yaani cha ndani na nje ya nchi kwenye siasa hizi nimezi practice in black and white usiku na mchana. Tunataka tume huru ya uchaguzi kwa nini? Kwa sababu tu sisi hatujashinda labda uchaguzi wa urais. Sasa uchaguzi wa urais, nafasi ya urais huipati hivi hivi. Hivi vyama vyote ukiviangalia havina misingi huko chini.
Pamoja na mambo mengine atazungumzia kuhusu vijana kutumika.
Kutumika kwa vijana ni pale ambapo unatumika kutumia nyenzo zozote zile, aidha katika kufanya uzandiki, kutengeneza jambo au fitna au chuki dhidi ya mtu, kiongozi au serikali. Sera ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ikaelekeza halmashauri zote nchini lazima zitenge 10% kwa ajili ya fedha za kuwapa watu wale ambao hawawezi kuingia kwenye ajira, basi wakopesheke.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kujiunga nasi Jumatatu saa 3 kamili usiku hapa ITV na Radio 1. Usimkose.
Katika Art and Lifestyle wiki hii
Tutakuwa na Clara Mlope.
Hii unaweza ukaivaa ukiwa unaenda kwenye photoshoot. Vile vile hata ukiwa una sherehe. Sherehe inamaanisha labda una send off, una kitchen party, unaivaa hii. Hii ni kwa ajili ya mask, wanaita face mask. Ya, ni kwa ajili ya hii ni kwa ajili ya urembo tu. Mtu kama ana video shoot, ana photoshoot, hii ndo anaweza kuvaa. Kuna accessories ambazo ni unaweza ukavaa hata kama unavaa casual. Sema inategemea na rangi ya nguo ambayo unavaa. Kuna kama hizi hapa ndogo ndogo. Hizi unaweza ukavaa casual.
Anazungumziaje masoko yake?
Hizi accessories soko langu ni kwa ajili ya watu wote.
Ni Jumamosi saa 3:30 usiku hapa ITV.
Mtazamaji na msikilizaji, karibu tena kwenye KipimaJoto ambapo tunazungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Na hapa studio ninaye Inspector Pius Ngakongwa, yeye anatoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, lakini pia tunaye Idrisa Ramadhani Hashim ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa TPDC kata ya Mikocheni. Hali kadhalika tunaye Mfaume Muhammad, yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matokeo kata ya Mabibo. Na nilikuahidi mtazamaji ya kwamba utapata fursa ya kuweza kushiriki pamoja nasi kupitia nambari ya simu 0767 444701, 0767 444 701. Na tafadhali unapopiga simu toa kabisa sauti katika runinga yako ama redio yako, tuwasiliane kupitia simu unayoitumia, mawasiliano yatakuwa mazuri zaidi. Tunazungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Kabla ya kwenda mapumziko kidogo, nilikuwa nazungumza nawe Mwenyekiti Mfaume juu ya namna ambavyo mnaweza kama jamii kushughulika na raia wale ambao pengine walikwenda kwenye mafunzo kwa maana ya gerezani, wakiwa na makosa mbalimbali ya kiuhalifu, wakarudi mtaani wakiwa bado wanaendelea na zile tabia. Pengine nini cha kufanya ili kuweza kuishi nao bila kusababisha uhalifu mwingine?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba mimi kama kiongozi katika eneo langu ninachokifanya ni kwamba kuwaita, wakati mwingine natumia mbinu ya kuwaita wale vijana ambao wamerudi gerezani na kuwaeleza au pia kujaribu kuwashauri kwamba na kuwaeleza kwamba namna walivyopata tabu kule walikokuwa, lakini pia sasa wamerudi mtaani, kwamba waache vitendo vyao vya uhalifu. Lakini pia kama wataendeleza vile vitendo vya uhalifu, mbinu ni zile zile zinazotumika, ni kuwakamata tena, kuwarudisha kwenye jeshi la polisi na kuandalia kesi nyingine. Naam, lakini pia changamoto zipo wakati mwingine kutoka kwa wananchi wenyewe, hata kabla yule mhalifu hajafika gerezani, utakuta umemkamata unampeleka polisi, baba yake yule mhalifu au ndugu zake wanakuja, wanamwambia yule, bwana tusameheane hivi na hivi, kama kapotelewa na kitu wako tayari kumlipa na yeye anamsamehe. Kwa hiyo mtu kama yule atakaporudi hawezi kuacha, ataendeleza yale ile mifumo yake. Lakini wakati mwingine polisi wanafanya kazi yao kubwa, pia wanaandika maelezo na kadhalika, wanawafikisha mahakamani, ila mwenye kesi hafiki mahakamani. The end of time kwamba lazima yule mhalifu atarudi na vile vitendo vyake ataviendeleza. Kwa hiyo mimi niseme wakati mwingine tunatumia kwenye mikutano yetu kama wenye viti wa serikali za mitaa kuwaambia wananchi kwamba pindi tutakapokuwa tumewakamata wahalifu basi wahakikishe wanafika gerezani. Lakini pia wale wahalifu ambao wanarudi tunakaa nao chini pia kujaribu kuwaongezea fikra na kuwatengeneza kisaikolojia kwa ajili ya kuishi kama watu wengine katika maisha ya kawaida.
Mwenyekiti Idrisa, pengine kwenye mtaa wako hali hii ikoje? Wale ambao wanarudi kutoka magerezani pengine na wanaingia kwenye jamii wakiwa bado na vile viashiria vya uhalifu, tunaishije nao kwenye jamii?
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyosema mwenyekiti mwenzangu hapa, huwa tunakuwa na rekodi zao, tunawajua. Akirudi tu jela lazima turudi mtaani, aidha nyumbani au maeneo tunafahamu, bwana vipi za huko, sasa bwana ndio hivyo, niko na naongea ongea naye, naambia sasa kama ulifanya tukio ile, kwa hiyo hebu tukutafutie kazi uifanye kutokana na elimu yako yoyote. Kwa tunawaelekeza cha kufanya, tunakaa nao na wale familia nao wanamsii sana wale wengine. Sasa lakini tunasema hizi tabia mwingine hasa hawa drug use, wanauza madawa ya kulevya, kuacha na kwa shida, kwa sababu anakuwa kazi za kufanya hana, anajaribu kufanya kazi nyingine za labda kukopa mkopo, lakini akifika anachukua na vitu vingine, wanamkamata, wanataka kumpiga, mnazuia, anaenda tena jela. Kwa hiyo wapo, lakini tunawaelimisha siku hizi, kwa sababu kuna mambo haya ya kwenda kutumia zile dawa angalau kidogo umepunguza, wanapelekwa kule, wakishapewa kuna wanapewa maelekezo, wanapewa na dawa zile, angalau wanapunguza ile tabia ile ya kwamba kuibaiba. Wanarudi katika mtaa, tunawaelekeza. Wapo ambao wanajirekebisha, unajua wanadamu nao sio wote, lakini wengine wanajirekebisha. Kwa hiyo tunawasaidia kwa njia hiyo. Lakini kama akirudia tena, wembe ni ule ule, kwa sababu huwezi kutuharibia. Kuna wakati tunatuliambia tena tunamfuata, oya mwanangu, ile kisela ile, mwanangu unaharibu. Mwanangu unaharibu, tutakuharibia. Ushaelewa? Sasa ukishampiga vile mkoa tunakuharibia, anasema juzi nimesikia sehemu fulani wamekuona usiku. Washikaji ukala kona huyu. Sasa nakutahadharisha. Mimi nakuletea pila mwenyewe. Unanielewa? Sasa ukishampa hizo za kisela sela, na wewe si msela unaenda naye kisela. Ananywea sasa. Bwana piga kazi. Kwa hiyo tunaenda naye, tunarekebisha, mwingine anaona ah bwana wao wanatukia, anaacha.
Samahani kukatisha kidogo, tuna simu kutoka Kagera. Karibu.
Asante sana. Naitwa Abdumalik kutoka Kagera.
Karibu sana. Habari za Kagera?
Habari ya Kagera ni nzuri.
Kagera sehemu gani bwana?
Kagera nina mtaa mmoja unaitwa Nyakanyasi, kata Bakoba.
Karibu sana. Tunazungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Karibu ushiriki pamoja nasi.
Asante sana. Kwanza mada nimeipenda vizuri. Kwanza nataka nirudi hapo kwa mwenyekiti, halafu baadaye nirudi kwa kamanda.
Ndio.
Kwanza sisi tunapoweka katika mtaa wetu tunaweka ulinzi shirikishi. Kwanza kinachotakiwa kwa wenyekiti wa mitaa, unakuta mtaa wote wanaweka ulinzi shirikishi, tunakuwa na mazamu, lakini kumbuka mazamu tunapoweka ulinzi shirikishi, kumbe kuna wale ambao wanafanya vitendo vya uhalifu.
Wanaanza kuambizana kwamba bwana, sisi tunalinda. Kwa hiyo mnapokuwa nao napanga labda siku za kulinda, kumbe siku hiyo hiyo huwezi ukaona mtu ambaye anafanya uhalifu, lakini wakati huu ambao anajua kwamba siku hii hatalinda na anajua kwamba labda siku hii hamtaingia, ndo wanaingia kufanya mambo ya uhalifu. Kwa hiyo tu ni wasii kama wenyekiti wa mitaa, kitu ambacho kinaweza kikafanyika, wanabidi watoe watu wachache wa kujua kwamba hao wanaweza wakafanya ulinzi shirikishi ili waweze kudhibiti vitendo vya wizi. Na nikirudi kwa kamanda, na changamoto ambazo zinatokea, labda mmeambiwa kwamba kuna mhalifu yuko mtaa fulani, mnafika pale bila kutumia utaratibu, kushirikiana wana wenyekiti, mnafika pale mnachukua mtuhumiwa, labda mnamta, mnafanyaje? Kwa sababu kuna wakati inabidi wachukue, labda tuseme kwamba kwa sababu unapokuja kuchukua mtuhumiwa mtafute mwenyekiti. Unaona, kuna wakati mtu walikuja kuchukua mtuhumiwa kwamba labda amebainika na vitu fulani, wakati yule mtu bado pale ana mali ambazo anazilinda na vitu amekabidhiwa, niye mnamchukua bila kumwandikisha au bila kutafuta utaratibu kuhakikisha labda mna mwenyekiti mmeandika zile mali na kuweza kumchukua. Sisi tukaanza kuwashauri polisi, bwana, mtu mnapomchukua inawezekana vile vitu ambavyo amekabidhiwa na tajiri, mnatoka vile vitu unakuta vinaibiwa. Sasa inakuwa kesi nyingine, kwa sababu tajiri atakuja anadai mali zake. Kwa maana hiyo, chukua mwenyekiti, mtafute akabidhi hizi mali, wamuite hapa matajiri, wahakikishe wamefanyaje, wameandikishana. Kwa hiyo wakifika kwenye mtaa waulize hilo la kwanza. Alafu kitu kingine la pili, alafu kitu kingine, inawezekana ule mwizi katika mtaa ule anapelekwa polisi, kumbe yule aishajulikana kule, wanafika kule anatoa chochote, anarudi mtaani, halafu anafanya uhalifu, naenda kutoa taarifa tena.
Ndio.
Sasa ishakuwa mwenyeji kule kule, hata wenyewe wanamwambia kwamba hao watu ndio wanatoa taarifa, sisi polisi kuja kukamata. Kwa hiyo na sisi tunakuta kama wananchi tunakuwa na hasira kali, unaona inatokea kitendo cha ukatili, labda wananchi wanakuwa na hasira kali, yule mtu anakuja kumzuru, halafu jeshi la polisi inaingilia kati kwamba huyu mtu umemzuru bila kutafuta utaratibu, kwa sababu anakuwa ashampeleka polisi, washachoka, anaenda anarudi, anaenda anaomba kura, anarudi mtaani. Kwa hiyo inakuwa ni kero, unaona. Kwa hiyo tu polisi wanafanya ushirikiano na wenyekiti wa mitaa, wasije wakafika kwenye mtaa wakavamia, ambayo yanakuja kutokea ni hayo hayo. Niwatakie majukumu mema hapo studio. Abdulmalik kutoka Kagera na TRA.
Asante sana Athumani, tumepata vizuri kabisa. Mwenyekiti Idrisa, ulikuwa unazungumzia namna kuishi na watu wenye changamoto, lakini kama ulivyomsikia mpiga simu kutoka Kagera anauliza pia changamoto ya wale walinzi ambao pengine nao wanahusika katika uhalifu. Pengine unaweza ukamalizia hilo, alafu lilikuwa linamhusu pia kamanda pale.
Asante ndugu Asmani Kasinge wako la Waitu, tunashukuru sana kwa kutuambia hicho. Kamanda nafikiri alielezea mara kwanza ilikuwa swali letu kwamba wale walinzi shirikishi mnawatambua vipi? Lakini kweli kabisa sisi tunakaa nao kwanza, tunawachuja vizuri sana. Tunawachuja vizuri sana kwamba hata wale wakorofi, maana mimi town nilivyoanza na walinzi 32. Lakini nabadilisha badilisha kila wakati kwa sababu gani? Na maombi yapo tu mazuri, wanataka watu wengi. Lakini tunamwangalia naomba nani? Kuta mlevi wa kupindukia. Anaashiria vile hatumtaki. Tunamfukuza. Unaweza kuwa akaja kama hivi anakuja mikono kaeka nyuma, anaona kabisa mstaarabu. Lakini akishaanza kufanya kazi anaanza kuwakimbia. Maana kwenye doria tunaweka zaidi ya watu watatu watatu wanne. Sasa anakuwa anakwenda peke yake. Kila saa katoka, wewe unakwenda wapi? Kwa sababu kuna vitu. Kuna mmoja tulimfukuza alikuwa anatoka saa 11 anaiba ndizi kwenye genge fulani hivi. Ndizi kabisa anaiba anatia kwenye mfuko na pekee mke wake alikuwa mjamzito. Sasa siku akakurupushwa yule. Akaacha kibegi bahati mbaya na viatu. Tukabeba tukasema hapa viatu hivi vya nani? Tukambaini. Kwa hiyo tukamchukua tu tukaenda kwa mpeleko mwenyewe pale, bwana mwizi wako ni huyu. Lakini kuna taratibu siku za serikali ya mtaa, ndio maana unaona hata kesi zimepungua polisi, kwa sababu serikali ya mtaa kwa mujibu wa sheria Ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini utatatua kero zote ambazo hazihitaji kwenda mahakamani. Madeni madeni madogo madogo, wagombana gombana hivi vyote ambavyo siku hizi vile polisi tunawasaidia sana polisi, tunavitatua pale. Kwa hiyo tukamfukuza. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi hiyo vizuri sana, wala hakuna shida. Kama ipo sehemu tunamtoa. Kama kaonekana sehemu hiyo, basi mwenyekiti wa Kagera ajitahidi kwa eneo la Kanyazi na Kanyazi ajitahidi kuwachuja wale walishirikishwa. Sisi tunawachuja. Tunawachuja na wale utulia kabisa. Na kamanda mkuu ndo anasimamia wale. Anasimamia na nidhamu vile vile. Mtu anakuja kalewa kupindukia, na basi utalinda vipi? Kwa hiyo tunamfukuza. Siku hiyo kwanza anaambiwa wewe pumzika, na anakatwa hela siku ile. Umekuja kazini umelewa kiasi, utafanyaje kazi? Kwa hiyo ameenda kapumzike, anaandikwa leo hajahudhuria, anakatwa.
Asante sana mwenyekiti. Afande, kuna swala hili la adhabu ambazo zinatolewa, kwa sababu tunazungumza juu ya wahalifu wanaoendeleza uhalifu baada ya kutoka kwenye mafunzo, kwa maana ya gerezani. Adhabu ambazo zinatolewa kuwarekebisha ziongezwe ama nini kifanyike ili kuweza pengine kutimiza lengo la kuwapeleka kule kujifunza na kuwarekebisha?
Ni sawa. Labda niseme tu kwamba adhabu zimewekwa kwa mujibu wa sheria, na zile sheria zimejadiliwa na Bunge. Lakini baada ya kujadili wakaona kwamba kwa mtu aliyefanya kosa hili adhabu hii inamfaa. Kwa hiyo na mahakama, sisi tukiwapelekea wale watuhumiwa wataangalia tu kwamba kosa hili adhabu yake ni hii. Kwa hiyo watampa adhabu kwa mujibu wa sheria. Lakini kama yule mtu anaendelea kufanya lile kosa kama nilivyosema awali, akikamatwa tena tutamrudisha tena mahakamani. Lakini pamoja na ushahidi wa hilo kosa alilolifanya, pia tutapeleka na ushahidi wa makosa yake ya nyuma, na tutaishauri mahakama iongeze adhabu, kwa sababu kwa kosa hili huyu mtu alishalifanya na alipewa adhabu hii, lakini anaonekana bado anaendelea kurudia. Kwa hiyo maana yake tunaishauri mahakama sasa kwamba yawezekana hii adhabu ikawa ni ndogo. Lakini kwa mara ya kwanza pia huwa tunapendekeza hivyo kwamba adhabu iwe kubwa, lakini lazima adhabu iendane na sheria, yani lazima iwe kwa mujibu wa sheria. Ila tu kwamba kama kwa wale ambao wanajirudia, cha msingi tu kwamba upatikane ushahidi kwamba huyu mtu alishafanya kosa na kuishauri mahakama iongeze adhabu, na mahakama wanafanya hivyo kwa wale ambao wanajirudia.
Kuna mahali nilipita katika vituo hivyo, jamaa alikuwa amepelekwa pale, naona maafande wanamwambia umekuja tena. Kwa inaonekana watu mpaka kuna wengine wamefahamika, atatoka kidogo baadaye anarudi.
Sahihi.
Kwa hili pia pengine ni la kuangalia, na kama unasema ni kwa mujibu wa sheria, basi bila shaka sheria itaendelea kuchukua mkondo wake. Lakini afande, tukirudi katika uhalifu, siku hizi tunasikia kutokana na teknolojia kuna uhalifu wa mitandao ya kijamii inahusishwa na mambo ya uhalifu. Pengine hili likoje na pengine mchakato wa kudhibiti ikoje? Kwa sababu tumepata taarifa kuna wengine kutokana na teknolojia basi wanajifunza uhalifu kupitia mitandao.
Ni kweli kuna uhalifu kulingana na maendeleo ya teknolojia. Kuna uhalifu ambao unafanyika kwa kutumia teknolojia. Namna ya kudhibiti ni kutengeneza sheria. Sheria ndizo zinazodhibiti haya matendo. Ndio maana mwanzo nilisema uhalifu ni kile kitendo cha mtu kwenda kinyume na taratibu au sheria ambazo zipo. Sheria zimezuia kwamba hiki kisifanyike, lakini mtu anafanya. Ule ni uhalifu. Kwa hiyo namna ya kudhibiti ni, na sheria zipo za kuzuia au kudhibiti makosa haya ya kimtandao. Kwa hiyo mtu ambaye atafanya tofauti kinyume cha hayo maelekezo ya sheria kwamba usifanye hiki, mtu akifanya, cha kwanza ni kwamba sheria imetungwa. Cha pili ni kwamba mtu akikosea sasa anakamatwa, na akikamatwa utaratibu ni ule ule kwamba atafikishwa mahakamani, mahakama itatoa adhabu na ataenda kutumikia adhabu yake.
Sawa kabisa. Mwenyekiti Mfaume, naona ulikuwa unatikisa kichwa. Kuna hili swala la uhalifu kwenye mitandao, hili linapokelewaje kwenye jamii na pengine wanalifahamu, wanajiepusha vipi?
Ni kweli jambo la uhalifu kwenye mitandao wanajamii wanalifahamu, kwa sababu mara zote polisi wanapokuwa wanachukua hatua katika masuala ya kimtandao huwa wanafuatilia vyombo vya habari. Kwa hiyo hata wao pia wanajifunza vitu vingi katika hilo. Lakini hata sisi viongozi pia tunachukua nafasi zetu kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi kutumia mitandao katika mazingira ya kimanufaa. Katika mazingira ya kimanufaa, kwa namba kutumia mitandao zaidi kuzalisha labda mali au kufanya biashara Ili maisha yaende. Lakini tofauti na hapo kwamba ukitumia kinyume, manake ni sehemu pia ya uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo jamii inatambua, kwa sababu siku hizi dunia imekuwa kama kijiji.
Sawa.
Naam.
Naam, nakushukuru sana Mfaume, tutazungumza zaidi juu ya swala hili, na kumbuka kwamba tunazungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Basi tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea kuzungumza juu ya hili. Radio, bila kukusahau wewe unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibu tena, tunazungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Kabla tujapata mapumziko, tulipokea simu ya Athmani kutoka Kagera ambaye alikuwa na maswali kadhaa tayari alikuwa ameshaanza kujibiwa, lakini sasa moja kwa moja Inspector Pius Ngakongwa kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala utakuwa na majibu bila shaka ya ziada kuhusiana na maswali ambayo alikuwa yameuliza. Afande, karibu.
Asante. Bwana Athmani kwangu alielekeza mambo matatu.
Ndio.
La kwanza alizungumzia kuchukua mtuhumiwa, kwamba polisi wanapoenda kumkamata mtuhumiwa wanampiga. Katika mazingira ya kawaida ni elimu ambayo hata jeshi la polisi pia linatoa kwa askari wake. Kumpiga mtu bila sababu ya msingi, yani kwa kifupi ni kwamba mtu haruhusiwi kupigwa. Yaani polisi hawezi kwenda kumkamata mtuhumiwa afu akifika anaanza kumpiga. Hiyo haitakiwi. Kama kuna mtu anafanya basi anafanya makosa. Ingawa kuna mazingira wakati mwingine huwa yanasababisha polisi kutumia nguvu. Na ndio maana sasa hivi tunahamasisha sana hiyo ya utii wa sheria bila shuruti. Kuna mazingira yakitokea kwa mujibu wa sheria pia polisi anaruhusiwa kutumia nguvu, lakini ni nguvu tu ya kadri ya kumsaidia kuweza kumkamata mtu. Lakini kama mtu amefika amekamatwa kwamba bwana tumekuja kukamata kwa kosa hili na hili, alafu polisi akaanza kumpiga, hiyo sio sahihi. Lakini kama kutakuwa na labda yule mtu anakataa, inaruhusiwa kutumika nguvu, lakini nguvu ya kusaidia kumkamata, si tofauti na hapo. Lakini haiwezekani polisi akafika akaanza kumpiga mtu, hiyo haiwezekani. Yaani haitakiwi, ni kosa pia hata kwa polisi. Lakini pia amezungumzia swala la kwamba polisi wanaenda kumkamata mtuhumiwa hawamjulishi mwenyekiti wa serikali za mtaa. Inategemeana. Kwa mtuhumiwa tu ambaye yuko barabarani hakuna haja ya kumjulisha mwenyekiti wa serikali za mtaa. Labda kama huyo mtu labda yuko kwenye nyumba ndani na polisi wanahitaji labda kuingia ndani kwenye ile nyumba, aidha kuvunja mlango au kufanya upekuzi ndani ya nyumba, pale ndipo ambapo polisi wanawashirikisha viongozi wa serikali za mtaa kwa ajili ya kupata ushahidi na kushuhudia lile tukio. Kwa hiyo hapa inawezekana, lakini kwa mtu ambaye yuko tu mtaani, polisi sio lazima amjulishe mwenyekiti wa serikali za mtaa, anamkamata tu kwa sababu yuko tu barabarani. Lakini kuna swala la anasema watu wanakamatwa, wanafikishwa kituoni, wanaachiwa. Hapa pia kama alivyozungumza mwenyekiti awali, kuna mazingira mengi. Kwa kawaida mtu hawezi kukamatwa afu akafikishwa kituoni akaachiwa. Ila kuna wakati kuna kuwaga na hiyo dhana tu kwamba polisi watu wakienda kule wanaachiwa. Yawezekana aidha mtu ameenda kweli polisi lakini amewekewa dhamana, kwa sababu dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Inawezekana ameenda leo polisi wakachukua maelezo na mambo mengine, kesho wakajitokeza watu wakataka kumwekea dhamana, na lilo kosa linadhaminika na polisi hawana pingamizi, kwa sababu pia na sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Hatutakiwi kukaa na mtu muda mrefu sana bila sababu ya msingi. Kwa hiyo kama kutakuwa na mazingira ya namna hiyo, anaweza huyo mtu kweli akapewa dhamana. Cha msingi utakapoona kwamba mtu wako, ya mtuhumiwa wako amekamatwa polisi, alafu kesho ukamuona mtaani, kabla hujaanza kufanya, kwa mfano yeye anasema kuchukua sheria mkononi, yeye aende kituo cha polisi akakutana na mkuu wa kituo, amuulize kwamba bwana, mimi na mtuhumiwa wangu tulimkamata jana kwa kosa fulani, tulimleta hapa lakini nimemuona mtaani, kwa nini? Mkuu wa kituo anawajibika kumpa sababu. Anaweza akamueleza kwamba bwana, yule mtu wako hajaachiwa ila yuko nje kwa dhamana na tunaendelea na utaratibu, atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo kuna wakati watu wanakuwa na dhania tu kwamba mtu akipelekwa polisi basi akakae polisi muda wote, lakini hiyo ni kwenda kinyume na sheria, na polisi sisi tunatakiwa tufanye mambo yetu kwa mujibu wa sheria.
Nakushukuru sana afande kwa majibu hayo mazuri. Ni imani yangu kwamba Athmani kutoka Kagera atakuwa amepata majibu hayo, na kama una maswali zaidi unaweza ukapiga tena ukatuuliza.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa TPDC kata ya Mikocheni Idrisa Ramadhani, kuna swala hili ambalo tumelizungumza juu ya uhalifu wa katika mitandao. Wapo wanaojifunza, wapo wanaofanya uhalifu kwenye mtandao. Hili likoje? Mapokeo ya wananchi na hasa katika kudhibiti hali ikoje?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli wizi kwa kutumia mtandao sasa hivi umekuwa mkubwa sana, lakini wananchi tunajaribu kuwaelezea. Sisi sio wataalamu zaidi kwenye mambo ya kutumia mitandao, lakini jeshi la polisi lina kitengo kabisa maalum. Nafikiri si ndio afande? Kuna kitengo maalum kabisa cha kudhibiti mambo ya mitandao kimtandao. Kwa hiyo tukimwona mtu pale amekuja ofisini kwetu amelalamika swali ambayo si hatuliwezi, basi tutaelekeza polisi akatoe namba zilizopiga au yule aliyotumia zile, basi wana mbinu zao za kuisearch ile namba wakaipata wakawasaidia, kwa sababu sisi sio wataalamu. Lakini huwa tunawakanya mara kwa mara. Ukiona message inayokuja haina maelezo ya kutosha, usikubali wala usiweke sisi namba yako ya siri. Kwa hiyo kwenye mikutano yetu wananchi yale tuna ajenda ya ulinzi na usalama. Licha ya kuzungumzia ulinzi shirikishi, lakini tunawaeleza matukio kama haya. Lakini naambia mtu usisubiri mpaka kikao. Ikitokea tukio tuambie, tutakuelekeza. Kwa dada mmoja alikuja siku moja akaibiwa na mtu anamweleza ninatafuta kazi sehemu fulani, akaambia tuma 500,000 sijui nini. Akaambia dada 500,000 si mtaji huo. Unamtumia mtu 500,000, akasema picha yake sijui hapa kwenye mtandao, akaja mpaka ofisini akanielezea, nikamwambia bwana hili swala ni gumu. Chukua namba hizi hapa, nenda karipoti polisi, mimi naweza kuandikia barua uende kule, alafu polisi wao watajua jinsi ya kuitrack hii namba. Lakini sisi kama sisi si wataalamu wa mambo ya kompyuta, lakini taarifa hizo zipo, tunawaeleza wananchi mara kwa mara. Ukiona chochote ambacho kieleweki kwenye mambo ya mtandao, usijihusishe nacho, kaa nacho mbali, usije kupata madhara baadaye. Kwa sababu hata sasa hivi unaambiwa ukipata message inahamasisha uchochezi, si ndio? Wewe usiitume tena. Tunawaelezea. Kija tu ambao unaona haieleweki, usiitume. Kwa hiyo tunawaambia sana. Na hata mimi na grupu la mtaa la wananchi mtaa, kuna kero, kuna mambo mengine ya biashara. Ikitokea kitu mtu kaweka mule, tunamsema sana, mwisho anatoa. Kwa hiyo usiwekee vitu ambavyo vitatupa sisi tusiwe wastaarabu kwenye mambo haya. Kwa hiyo vitu hivi vinaendelea, vipo na watu ni wajanja sana. Kwa hiyo na sisi tuwe makini. Tunajitahidi sana.
Umetaja kama mara mbili mara tatu kwamba polisi wana kitengo maalum.
Ndio.
Tunaye afande hapa Pius. Ili swala la mitandao amezungumzia upande wa pengine mawasiliano, simu, lakini uhalifu uko namna nyingi. Kuna watu siku hizi wanapiga picha za ajabu ajabu, wanaweka, wanajifunza masuala mbalimbali ya uhalifu, wizi na mambo kama hayo kwenye mtandao. Pengine hili mnalishughulikiaje na pengine linadhibitiwa vipi na hao wahalifu katika maeneo mbalimbali?
Ni sawa kama alivyoongea mwenyekiti kwamba polisi kulingana na unaweza kusema labda ukubwa wa hilo tukio lenyewe kwamba watu wengi wanafanya huo uhalifu au watu wengi wanajikuta kwamba wameathirika kutokana na makosa ambayo yanafanyika kwenye mtandao. Kuna kitengo maalum ambacho kinashughulikia makosa ya mtandao. Kuna watu ambao wana elimu, wamepewa elimu kwa ajili ya kushughulikia makosa ya namna hiyo. Lakini pia polisi tunatoa elimu kupitia vipindi mbalimbali, lakini tunashiriki mikutano ya serikali za mtaa. Karibu sasa hivi kila mkutano ambao serikali ya mtaa utaitisha, kwa sababu sisi tuna askari ambao wako kwenye kata, tunawaita polisi kata. Karibu kila kata kuna askari. Kwa hiyo tunapata taarifa kwamba kuna mkutano. Polisi pia tunashiriki kwenye ile mikutano. Tunashiriki, tunatoa elimu ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii ili watu waweze kujiepusha nayo. Lakini hawa ambao kuna kitengo maalum ambacho kipo kwa ajili ya kushughulikia makosa haya ya kimtandao, wao zinapotokea kesi ambazo zinahusiana na mambo ya uhalifu wa kimtandao, kwa sababu wao wamepewa huo uwezo, wao wanayachunguza yale makosa, na mara nyingi tunafanikiwa, tunawakamata watu ambao wamehusika, na tukishawakamata utaratibu ni ule ule, tunawapeleka mahakamani kwenda kujibu tuhuma zao.
Sawa kabisa, asante afande kwa majibu hayo. Nikija kwako mwenyekiti Mfaume Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Matokeo, kuna swala zima la ukuaji wa miji kutoka maeneo ya kata ya Mabibo, maendeleo ni mengi. Mwenyekiti Hashim pale alizungumza swala la kutojua pengine wageni wanaoingia kupanga katika maeneo yenu. Pengine changamoto hii ya ukuaji wa miji, ongezeko la watu linawaathiri vipi katika kutambua uhalifu na wahalifu na kuweza kuwadhibiti mapema?
Ni kweli, kwa sababu wenye viti wa serikali za mitaa watu wao au wasaidizi wao wa karibu zaidi ni wenye viti wa mashina ambao tunawaita wajumbe. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine wanakuja wageni wanapanga katika maeneo yale, hata mwenyekiti wa shina mwenyewe hawajui. Kwa hiyo kitendo kile cha kutokuwajua, kwa hiyo hata zile taarifa muhimu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa huwezi kuzipata kwa sababu unamtegemea yule mwenyekiti wa shina. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyosema awali, wenye viti wa serikali za mitaa tunajitahidi kuwa karibu zaidi na wananchi wetu ili kuwatambua mmoja mmoja, na zaidi ya yote kwamba haswa kwa upande wa masuala ya upangaji nyumba, unajitahidi kufanya na sensa ya nyumba zote karibia, na wakati mwingine mwenyekiti unatumia muda wako kwa ajili ya kutembelea mtaa wako nyumba moja baada ya nyingine, lengo na mazumuni kutambua watu wa pale, kwa sababu kuna wanaohama na wanaohamia. Kwa hiyo kitendo cha mwenyekiti kuwa unatembelea mtaa wako mara kwa mara inakusaidia pia kupata taarifa za nani kaingia, nani katoka. Ndio maana kwamba nasema ni rahisi hata kugundua baadhi ya wale watenda matendo maovu, kuwafahamu wamekuja wenyewe au wameletwa na vijana au watu wanaoishi maeneo yale, kutokana na kwamba ile kiongozi kuwa na tabia ya kuwa unautembelea mtaa wako mara kwa mara na kushirikiana na wananchi wako vizuri. Kikubwa ni kuwa na mwanajamii. Yaani usiwe kiongozi kama mfalme, kuwa kiongozi unayetambua uongozi, kwa sababu uongozi ili ukamilike lazima ushirikiane na watu vizuri.
Asante Mwenyekiti Idrisa Ramadhani Hashim, hili swala la ongezeko la watu, maendeleo katika mtaa linatoa changamoto kiasi gani katika kudhibiti uhalifu na wahalifu?
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyoeleza awali, hata nakumbuka afande IGP Simon Sirro alieleza siku moja kwenye clip yake moja, akaeleza kwamba wenye nyumba pamoja na mikataba ya kimkataba ya upangaji wa nyumba, lakini wale wapangaji waombe picha zao, wabandike kwenye mkataba, picha ziwepo, ili kesho na kesho kitokea tatizo. Kuna wengine anapanga nyumba kwa ajili ya kufanya uhalifu, unaelewa? Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kutokuta mlango ule unafungwa, yani hata ukigonga hodi unachunguliwa hivi kwamba nani kaja kwanza, au nani basi fungue kabisa. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya uhalifu. Sasa polisi kiintelligentsia zao, aidha na sisi tunasema tunawapa taarifa, bwana, nyumba fulani, hata sisi serikali tukiingia pale hatufunguliwi, kuna shida pale. Sasa wanasema polisi wanaweza kugundua kuna kitu pale, wanapokuja kufanya ambush, sawa, yule mhalifu bahati mbaya akaruka ukuta akakimbia, lakini kwa kutana kuna zana mule, labda tunaweza kusema watu bastola, bunduki, madawa ya kulevya, si ndio? Yakamatwa yale. Lakini mwenye nyumba wewe huna picha yake, mkataba sasa hujamwandikia, basi utahusika. Nafikiri afande pia ashaongea Gasumari kweli.
Sahihi.
Kwa hiyo tunawaambia siku kwenye mikutano kila siku wananchi, mnapompangisha mtu mkataba ule, tena mpaka mimi ofisini kwangu na mkataba wa mfano kabisa, picha ya mpangaji, picha ya mwenye nyumba. Kwa hiyo hivi vitu kwa kweli vinasababisha uhalifu, kwa sababu hawaji kwenye serikali za mitaa, bwana, mimi mpangaji wangu amehama, ameingia mwingine. Hivi vinaviashiria vile vile kwa uhalifu unaweza kuongezeka muda mwingine. Pia kuna nyumba hizi ambazo zamani ilikuwa nyumba moja, sasa hivi imekuwa apartment. Nyumba moja ina floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu, ya nne, ya tano. Mbona kuna wapangaji humo? Lakini mwenye nyumba anakubaliana na wale tu, serikali ya mtaa hata hawaji. Sasa wanataka huduma pale mpaka tunawahoji unatokea wapi? Kwa sababu ile utambulisho maana yake kwamba naomba utambulisho kwenda ngazi zingine za serikali, si ndio tunatakiwa tumtambulishe. Lakini mpaka unamhoji barua mjumbe hana, kaja tu ofisi ya serikali ya mtaa anataka apewe huduma. Mpaka sasa hivi kwa sababu tuna namba za simu za yule mwenye nyumba, tunampigia simu hivi, una mpangaji wako huyu? Kwa hiyo tunawaambiaga jitahidini mweje kuwatambulisha wale wakazi, alafu na kazi wanazofanya ikiwezekana. Of course kila mtu sheria sasa hivi haisemi kwa sababu kazi mtu kwanza mjasiriamali, lakini mjasiriamali gani anatoka na mabenzi? Mjasiriamali anatoka na mabenzi makubwa makubwa, unaona kabisa huyu jinsi mjasiriamali kweli huyu. Unaona kabisa unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo tunawaambia wananchi na tunawaasa kwamba wapangaji wanapowapangisha basi walete taarifa serikali za mtaa ama kwa mjumbe awe anafahamika. Hawa wanasababisha hayo maendeleo nasema yanasababisha sana uhalifu kwa sababu taarifa tuzipate. Wakimaliza tu wenyewe wanaenda zao. Akishampangisha kila chake anaondoka.
Sawa, Afande Pius, kuna swala hili la maendeleo. Ninyi mnaingia wapi? Mnashiriki vipi katika kuweza kudhibiti uhalifu kwa kushirikiana na serikali za mitaa?
Asante. Ni swali zuri. Kwenye hii dhana ya ulinzi shirikishi ni dhana kidogo pana, na kwenye ulinzi shirikishi tuna programu nyingi sana. Miongoni mwa programu hizo mojawapo kwenye hilo swali ambalo umeliuliza, kuna Programu inaitwa ya ulinzi jirani.
Ulinzi jirani inakuwaje hiyo?
Sahihi. Kwamba tunawahamasisha watu wa serikali za mtaa kama alivyosema kwamba wafahamiane, lakini kuna kitu kinaitwa daftari la makazi. Mwenyekiti wa serikali za mtaa anatakiwa awe na daftari ambalo kwenye ile daftari ataorodhesha wakazi wake wote. Lengo ni kumfahamu kila mtu shughuli anayoifanya. Yaani tujuane kwamba huyu anafanya kazi ITV, huyu ni polisi, huyu ni mwanajeshi, huyu ni mkulima, huyu ni mjasiriamali anafanya shughuli fulani. Tufahamiane kuepusha hii kwamba kuna watu wanaweza kukaa kwenye ule mtaa, yani kwamba inaweza katokea tukio alafu baada ya hilo tukio kutokea, aidha yule mtu akakamata, watu wanashangaa, lakini kumbe yule mtu wamekaa naye kwenye ule mtaa aidha miaka au miezi kadhaa. Kwa hiyo kuepusha hilo, kuna utaratibu huo wa kuwa na daftari ambalo linaitwa daftari la makazi na lipo kisheria, ambalo litafanya hiyo kazi sasa ya kuorodhesha wananchi wanaoishi kwenye ule mtaa. Na mtu mgeni anapokuja, mwenyekiti wa kile kitongoji au mtaa anatakiwa ajue kuna mtu fulani kaja kwa madhumuni yapi, anaondoka lini. Tukiweza kufanya hivyo, tutaweza kudhibiti uhalifu kwa kiwango kikubwa sana. Yaani wahalifu hawataweza kuja. Wenyewe nao wanaangalia fursa, sehemu ambazo wanaona kwamba mtaa fulani watu wako vizuri kwenye ulinzi, yaani ukienda pale lazima watakuhoji, hawawezi kuja. Kama ilivyo kwenye hivi vikundi vya ulinzi shirikishi, maeneo ambako kuna vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vinafanya kazi vizuri, mwizi hawezi kuingia kwa sababu muda wote watakuwa wanatembea, na kwa sababu wale watu wako wanatokea kwenye mtaa huo huo, anapokuja mtu mgeni hawezi kuwadanganya, kwa sababu utauliza wewe bwana unaenda wapi? Kwa ingekuwa kwamba kwa mfano mimi polisi nikienda kufanya doria mtaani, naweza nikakutana na mtu yuko nje, labda alikuwa anataka kuvunja, bahati mbaya akaona polisi wanapita, akajifanya labda anaona amekuja kunani kupunga upepo nje, kwamba labda ndani kuna joto. Kwa hiyo naweza nikamhoji, akasema ah, nimeona ndani kuna joto, nimeamua nipate upepo kidogo nje. Lakini kwa mlinzi shirikishi, yani kwenye kile kikundi cha ulinzi shirikishi, hawezi kudanganya hivyo, kwa sababu anajua yule mtu anajua hii nyumba nani anayoishi, mkazi hapa.
Si mkazi wako.
Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kudhibiti uhalifu kwa ongezeko la watu ni kwa kutengeneza haya madaftari. Tukitengeneza haya madaftari ambayo tutakuwa tunatambuana kila mtu kwenye mtaa anafanya shughuli gani, mgeni akija tunamtambua amekuja kufanya nini. Hata lile tatizo alilozungumza mwenyekiti la awali kwamba kuna vijana wanatoka mitaa mingine kuja kufanya uhalifu, wanawafuata wenzao, hawezi kufanya kwa sababu si tutawaona, utaratibu tayari lazima uje uripoti. Kwa hiyo na yeye lazima awe na sababu ya msingi kwa nini wale watu wamekuja. Kama hana sababu hawezi kuwaleta. Kwa hiyo maana yake tutatengeneza hiyo mitaa ikawa salama.
Asante sana afande. Na mtazamaji, nisome pia ujumbe ambao umeutuma hapa studio. Nina ujumbe kutoka kwake Mawazo Malemi wa Kasekese, anasema Tanganyika Katavi huko, anasema jeshi la polisi liwe bega kwa bega na raia ili kupata taarifa sahihi za wahalifu, ili kuwa kwa umoja tufanikishe kudhibiti vitendo vya kihalifu na uhalifu wenyewe. Hamza Mruma anasema mwananchi mwenyewe ndio wanafahamu yupi mwema na ambaye sio mwema. Tuna simu kutoka Arusha, tafadhali karibu. Daudi kutoka Arusha, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na swali moja kumuuliza kamanda hapo.
Anakusikia, karibu.
Alisema mshtakiwa mahabusu kukaa ni masaa 24. Lakini sisi kuna bwana alikamatwa tarehe 31 mwezi wa 7 mpaka leo hiyo kituo cha polisi cha Muriet. Tukienda kumpa dhamana tunaomba kesi iko kwenye upelelezi. Tukafuatilia tukamwona OCD. OCD akasema rudini kwa mpelelezi wa kesi. Tukarudi mpelelezi wa kesi tukasema akasema rudini kwa OCCID. OCD kumuuliza akasema faili kwa mwanasheria. Sasa niko mahabusu kuanzia tarehe 31 mwezi wa 7 hadi leo hii ninavyoongea. Je, hii ni ya haki au ni vipi? Tunataka tujue kwa hilo kiongozi.
Afande, uko sawa kwenye hili? Karibu.
Kama ambavyo nimeeleza awali kwamba utaratibu wa sheria uko hivyo, lakini kuna mazingira wakati mwingine anaweza yakafanya mtu akae zaidi. Ndio maana nikasema cha msingi kuwe na sababu. Kwa mfano, unapo polisi, kuna baadhi, sio makosa yote ambayo yana dhamana, hilo la kwanza.
Kwa hiyo kwa makosa ambayo yanadhaminika pia napo kuna taratibu zake. Kwa mfano ukigundua aidha kwa mfano ushahidi haujakamilika, yani ushahidi bado unaendelea, lakini ukimwachia huyo mtu anaweza kwenda kuharibu ushahidi. Sheria inatupa mamlaka ya kuendelea kubaki naye. Lakini lazima kuwe na sababu. Yani hawezi mtu akakaa kwenye kituo cha polisi kwa kesi ambayo ina dhamana akabaki pale bila sababu. Akienda kwenye hicho kituo lazima apewe sababu, na inawezekana ameshapewa sababu. Kwa hiyo sababu inaweza kawa moja kwamba bado upelelezi unahitaji yule mtu kukaa ndani, kwamba akitoka tunaweza tusifanikiwe. Sheria imetupa hayo mamlaka kuendelea kubaki naye. Lakini pia yapo makosa ambayo sheria inazuia dhamana. Sio makosa yote mtu anapewa dhamana. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kweli anaweza akamfanya mtu, lakini kwa kawaida kama hakuna mazingira mengine, ndio maana nikasema kuna kesi zingine mtu anaweza akakamatwa leo, kesho akapelekwa mahakamani, au anaweza akakamatwa asubuhi, mchana akapelekwa mahakamani, inawezekana, lakini si makosa yote. Kwa hiyo yapo kwenye mazingira ya mtu kukaa zaidi hata ya huo muda ambao upo kisheria. Yapo mazingira ambayo
Kama shauri swala lake bado linaendelea kufanyiwa kazi, si ndio? Kwa maana hiyo
yani either kwamba yule mtu ukimwachia anaweza akaharibu ushahidi, au hiyo kesi yenyewe sheria imezuia mtu kumpa dhamana, kupewa dhamana, au yawezekana huyo mtu labda ukimwachia kunaweza kukatokea athari aidha pengine hata kwake au kwa mtu mwingine, yani ni threat mtaani. Pia yapo mazingira unaweza ukamzuia.
sawa. Hapa inanipa wazo pia au swali jingine kwamba inakuwaje kwa watu ambao pengine wanazushiwa uhalifu, haki zao zinalindwa vipi? Kwa sababu hapa tunazungumza juu ya wahalifu, uhalifu wenyewe na viashiria vyake. Inakuwaje kama mtu anakuwa amezushiwa uhalifu, haki zao zinalindwa vipi?
Polisi
Pengine kabla hujajibu hilo, tuna simu kutoka Mwanza. Karibu.
Asante. Naitwa Peter.
Ndio Peter, habari za Mwanza?
Habari za Mwanza njema. Habari za hapo studio.
Karibu kama tuko salama kabisa. Karibu kwa swali ama maoni.
Mimi na swala moja hapo kwa kamanda.
Ndio.
Askari kama askari wanapokuwa kazini katika wajibu wao, wakipata shida serikali inaweza ikawafidia au ikawajali. Unaona? Sasa tukiwa kama walinzi shirikishi, kuna wakati mwingine mtu unaweza ukapata shida ukiwa kazini, sawa? Nini nafasi yako, nini nafasi ya serikali kwa huyu mtu ambaye ni raia tu wa kawaida, lakini amepata kazi wakati anatekeleza jukumu la ulinzi katika eneo lake la mtaa au vinginevyo? Sasa basi,
Peter, umesikika vizuri kabisa. Afande, katika hili ikoje?
kuna swali jingine naomba kuongezea.
Sawa.
Halo, kuna swali jingine naomba kuongezea.
Ndio Peter.
Kuna mfano mmoja mdogo ni huu. Kuna vijana kadhaa walikamatwa kipindi fulani kama mwaka moja na nusu, mwaka moja kama na miezi mitatu au minne imepita, walikuwa wanatekeleza majukumu yao ya ulinzi shirikishi. Unaona? Lakini kuna tukio ambalo lilikuwa limefanyika mchana ambalo lilikuwa ni la mauaji, ambapo ilionekana kuna vibaka kadhaa waliuawa katika mtaa mmoja wa Nyakabongo. Sasa hao wengine wakiwa kama walinzi shirikishi waliingia kazini kama kawaida, kwa mujibu wa ratiba zilizokuwepo. Bahati mbaya sana, baada ya yale matukio yaliyokuwa yametokea mchana wake sio, ikatokea kwamba hilo swala la nani walikuja kukamatwa hawakwenda nyumba kwa nyumba au kufuata wahalifu fulani kwamba waliohusika na ile tukio. Bahati mbaya sana wale waliokuwa kazini kwa wakati huo, wakiwa na mwenyekiti wao mpaka leo bado wako ndani, na hakuna suluhisho lolote ambalo limeweza kutolewa, au wakati huo nafikiri kamanda alikuwa ni Mlilo wakati huo akiwa Mwanza. Watu wamejaribu kufuatilia sana, sawa, kujua kwamba ni nini haki hawa au nini kitakazo nani. Sasa swali kwa kamanda, inapotokea mazingira namna hiyo, unakuta wale watu waliokamatwa wana ndugu zao, wana jamii yao inahangaika kwa swala ambalo lilikuwa la kiusalama, wao wanafaidika nini na hicho?
Peter, tunakushukuru.
Asante.
Afande, umemsikia vizuri Peter.
nimemsikia kwenye lile la kwanza kwamba polisi askari akiwa kwenye majukumu yake Ikitokea labda amepata shida, labda ameumia, kuna fidia anapewa. Je, kwa huyu mlinzi shirikishi, labda turudi tena pale awali kwamba vikundi vya ulinzi shirikishi haviundwi na polisi.
Vipi kwa hao ulinzi shirikishi?
Nishazungumza tangia awali, wanaounda vile vikundi na sheria ni ya serikali za mitaa. Kwa hiyo nafikiri labda wenye viti watatusaidia kwenye hili, kwa sababu sio kwamba ni watu ambao polisi ndio imewatengeneza.
Kwa swala hili narudi kwenye serikali za mitaa.
Zirudi labda kwenye serikali ya mtaa, kwa sababu sisi sana sana tunachoshiriki pale sisi ni kuhamasisha wananchi watengeneze hivi vikundi, lakini pia tunatoa elimu ili madhara yasitokee. Tunawaelekeza, yani kuna wakati gani unaweza ukakamata, wakati gani usikamate. Lengo ni kwamba yasitokee madhara. Lakini sasa kwa sababu vile vikundi vimeundwa kwa sheria, labda mwenyekiti anaweza akanisaidia kwamba
Na nitaka nimuulize moja kwa moja kwa sababu sasa sio kwenye polisi, pengine wenye viti mko wawili kwenye maeneo yenu, ulinzi shirikishi usalama wao unakuwaje? Wanapopata matatizo usalama wao unashughulikiwaje? Nianze na mwenyekiti Hashim.
Asante ndugu mtangazaji. Kama tulivyosema, ulinzi shirikishi umeundwa kwa mujibu wa sheria, sawa. Lakini kwa kuwa vile vile zile pesa unazopata ni kama posho, lakini kama endapo ataumia kwenye kazi atatibiwa na serikali, kama raia vile, atasaidiwa na tutamsaidia. Lakini hakuna fidia yote ambayo imetengenezwa ambayo ipo kwenye ile, kwa sababu ni posho ambazo zile zinaitwa posho, sio ajira. Ile sio ajira. Kwa hiyo hakuna siku una mgongo, hakuna. Lakini si kwa sababu ni wanadamu, ikitokea tatizo hatuwezi kumwacha vile vile. Wenyewe kwa wenyewe tujichanga kwa wafadhili na kila kitu tumsaidie, lakini hakuna kitu ambacho kipo mahsusi kabisa kwamba akipata tatizo ili tuweze kumsaidia. Lakini tumeambia katika majukumu yao vile vile tuliambia hivi, kuweni makini sana katika ukamataji na kuwafuata, kwa sababu nao ni wanadamu vile vile, wanahitaji kujikinga, na jeshi la polisi linawaja mafunzo. Kwa hiyo mkiona mtu anatumia labda silaha au alivyokaa na shida, basi angalau utaratibu wa kumkamata. Sasa sisi shida yetu ni kuzuia, muda mwingine sio lazima kukamata. Mkishambuguzi tu pale, basi anaendelea, hawezi kufanya tukio lile.
Asante sana. Muda nao nakimbia sana, labda nisome pia ujumbe kwanza. Tuna ujumbe kutoka Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, anasema kuna umuhimu wa kupekuana sisi kwa sisi ili kudhibiti uhalifu kabla hujafanyika uhalifu. Nguvu kubwa ielekezwe kwa viongozi wa serikali za mitaa na mabalozi wa nyumba kumi ili tuchunguzane kila mara. David Sechenga kutoka Wagumu Tunadumu Muheza Tanga, wajibu wa serikali hizi za mitaa na ulinzi shirikishi ni kuhakikisha kila mtu katika mitaa hiyo au mkazi wa maeneo hayo anatambulika na serikali ya mtaa husika na jamii kutowaficha wahalifu, zaidi kuwafichua au kuwaripoti katika serikali za mitaa ili hatua zichukuliwe kabla hawajaota mizizi. Jesse Haki wa Green Songwe Ileje mpakani mwa Tanzania na Malawi anasema ndio, ni wajibu wa serikali za mitaa na jamii nzima katika kudhibiti vitendo vya uhalifu, inaweza kusaidia kupunguza vitendo hivyo. Maana hata wahenga walisema samaki mkunja ngali mbichi. Asanteni ITV, the super brand Afrika Mashariki na Kati. Haya, yeye anasema kwenye habari moto moto. Loveness Mboya anasema jukumu la wote sawa, serikali za mtaa na sio wananchi. Kazi inakuja ambapo tunashirikiana na serikali za mitaa, tunalipa fedha ya ulinzi kila mwezi ili watu waweke wa kufanya doria mtaani, lakini bado watu wanaibiwa. Inakuwaje sasa hapo? Hilo ni swali. Analalamika kwamba pamoja na kulipa kunakuwa na ulinzi shirikishi, bado kunakuwa na wizi. Pengine hili likoje? Bwana Mfaume Mohamed, mwenyekiti serikali ya mtaa ya Matokeo kata ya Mabibo, muda nao unakimbia sana.
Ya, ni kweli hiyo changamoto huwa ipo kwamba wananchi wanatoa pesa lakini uhalifu bado upo. Lakini kama nilivyosema awali kwamba shida iko hivi, kadri wewe unavyotafuta mbinu za kudhibiti wahalifu, wahalifu ni watu wenye akili timamu kabisa, ila isipokuwa yale wanayoyafanya ni kwa ajili ya tamaa na wanafanya makusudi. Kwa hiyo kadri unavyogundua mbinu za kuwadhibiti, na wao wanatafuta mbinu mpya za kuendelea kufanya uhalifu wao. Kikubwa tu kwamba kutoa pesa ni jambo moja, ila kushirikiana na ulinzi shirikishi nyinyi kama wananchi ni jambo muhimu pia. Wakati mwingine utakuta uhalifu unafanyika au kuna viashiria vya uhalifu, lakini mwananchi hampigii mwenyekiti au kumpigia kamanda wa ulinzi shirikishi katika eneo husika. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta kwamba yale matukio yanatokana na kwamba wananchi wenyewe wanayalea pia mtaani.
Kwa dakika moja.
Hapo hapo kuna lingine, unakuta kama hivi tumeambiwa mlipa, anahamia mtu kwenye mtaa, anaambiwa kuna ulinzi shirikishi, basi anaweka ST yake nje afu anaenda kulala ndani.
Ndio.
Unaona? Wanapiga wale watu wa kazi, watu dakika 10 tu. Kwa hiyo tunaambia na ulinzi unaanza na wewe. Kwa hiyo unapoingia kwenye mtaa lazima uulize utaratibu ukoje. Yeye anajua unishikishwa hapo basi anakaa tu. Lakini matukio tunasema wizi, wezi wana akili. Unaweka vitu vyako vya thamani vingi, alafu unasema nimelipa shilingi 5,000, unaona? Watalinda tu kila kitu kwa sehemu. Lakini unachangia kupunguza.
Ulinzi uanze na wewe mwenyewe.
Unaanza na wewe. Ukipa taarifa tunawahi pale.
Asante sana. Kwa sekunde 30, Mfaume Mohamed, mwenyekiti serikali ya mtaa Matokeo, tunawaambia nini watazamaji ambao wanatufuatilia, watazamaji na wasikilizaji wetu juu ya udhibiti wa uhalifu?
Mimi niseme kabisa kwamba katika mazingira ya kiuhalifu sisi wenye vitu wa serikali za mitaa pamoja na wananchi kwa ujumla tushirikiane kupeana taarifa kadri wanapoona kwamba kuna viashiria vya uhalifu, lakini pia kudhibiti vitu vyao. Kama ni nyumbani basi kuhakikisha kufunga milango, na kama nyumba yote watu wametoka basi wahakikishe milango yao wamedhibiti, lakini wasilale milango wazi na wawashe taa za nje, lakini pia walipe ulinzi shirikishi ili ulinzi uimarike zaidi.
Sana sana swala hili pia linahitaji ushirikiano kati ya serikali moja ya mtaa na nyingine. Tunamaliza vipi, mwenyekiti Idrisa Ramadhani, swala hili la kudhibiti uhalifu kwenye mitaa yetu?
Kitu kubwa ni ushirikiano, kwa sababu kweli ulinzi kila siku na kauli mbiu nasema ulinzi unaanza na wewe. Kwa hiyo ukiwa mlinzi wa lile eneo basi wizi hautatokea. Lakini ukikaa tu utegemee basi kuna ulishirikisha au kuna serikali ya mtaa, mwenyekiti atafanya kila kati, sio rahisi. Lakini tukiweka ushirikiano moja baada ya nyingine, taarifa zifike haraka haraka, tutafanikiwa na mambo yataenda na amani itakuwepo.
Sana sana. Afande Pius, tunazungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake, lakini tukitazama wajibu wa serikali za mitaa na jamii katika ulinzi shirikishi, lakini jeshi la polisi bila shaka ndio kinara katika hili kuweza kuchukua wale wahalifu na kwenda kuwarekebisha. Tunamaliza vipi? Tunamwambiaje mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki?
Ni kweli jeshi la polisi ndio lenye mamlaka au lenye majukumu ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Lakini hilo jukumu haliwezi likawa la polisi peke yake. Ndio maana tunahamasisha sana ushirikiano kati ya polisi na wananchi. Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi niseme tu kwamba tunahitaji sana ushirikiano kwa raia. Watupe taarifa za wahalifu, watupe taarifa za uhalifu ambao upo kwenye mitaa yao. Tukiweza kushirikiana kwa kupeana hizo taarifa, tunaweza tukakomesha hilo jambo.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha KipimaJoto. Leo tumezungumza juu ya udhibiti wa uhalifu, wahalifu na viashiria vyake. Je, nini wajibu wa serikali za mtaa na jamii katika ulinzi shirikishi? Hapa studio nilikuwa na Inspector Pius Ngakongwa, yeye anatoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala. Hali kadhalika tumekuwa na Idrisa Ramadhani Hashim, yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa TPDC kata ya Mikocheni. Hali kadhalika tumekuwa na Mfaume Mohamed, yeye anatoka ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matokeo kata ya Mabibo. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi, msikilizaji ambaye umekuwa nasi, wewe ambaye umepiga simu, bila kusahau mratibu wa kipindi hiki Sara Bakalalwa. Mimi ni Isaac Mpayo, nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Asante sana.